Sijui kama unamjua, mimi najua anaongea Kiengei. Na ngojea niambie. Unajua pastor wa JCM huyo Kiengei, hao ndio wako nyuma ya hii story. Na shangaa Lady Jacqueline, umerogwa, umeitikia wakuroge, umeitikia waingie kwa kichwa yako, umeitikia. Mimi aliniambia hivyo juzi, baadaye nikakuja kusikia kuna kesi. Sasa ile nilisikia akitana mama, nikasema yo yo, the 24 brothers, maserufi, makerubi, mafarisayo, makerubi, yashapata njia yao, yashaingia huku. Washa nikuambie, hata mtu mimi napatiaga heshima hapa ni Kioi. Kioi ndio ageruka kitabu sana. Kioi alikuwa ashatupea signs and symptoms. Alikuwa ashatupea signs and symptoms. Mimi mametafuta mimi. Ukiuliza watu wanapiga hii namba, niko na hii, napigiwa hii, niko na hii, nikiona ni huyu sishukui. Mimi hata siku anajua kutumia Truecaller, siku hizi natumia Truecaller. Nikiona tu mtu, kwanza nione wa hapo katikati. Unajua venye wanajitaga, huyu wa mashaba, huyu wa sijui nini, huyu wa mamawe, huyu wa matuda. Mimi nikiona hawa wanaume hawa wasee, hiyo simu naiweka kando, mpaka najifanya niko na PA. Mdhuri wako hakunaga kitu anafanyaga. Sasa nilimpatia hiyo kasi shukua, manapiga simu. Hata kuna siku, ile siku nilikuwa naenda Kameme nikashelewa, Wakirumba alipiga simu akaambiwa unaweza washa detail, unaweza washa information. Awa fuda patia Githaiga simu. You know, it's because mimi nataka nisikuwe compromise. Kioi ndio agenda wa kwanza, lakini Kioi kama hajaenda, alafu inakuwa ni Lady J anaenda. Lady J, wewe washa hiyo maneno. Hawatakuchagia, wasikudanganya, watakuchagia mashure. Unajua unaweza ingishwa box. Unajua mimi I know. Mimi I know. Na hii mashiriki watu wanapatiana hapa nje. Ikome. Leo nimefurahia sana Tata Ese wamerudisha ile pesa ya Purity. Purity wa Mikorogo amerudishiwa 10,000 na Nogari. Imagine Purity yule alikuwa anakuja juzi kusema fanya alikuwa anawapatia maua, anatumia Tata Ese 10,000 ile siku alileta nani. Ati thank you for the good work. Imerudishwa leo na kina Nogari because hii masirigi ndio inaigisa hii masirigi ya wa Kerubi up Kioi. Kioi yako wapi? Kioi atatuma request. Kioi sio ni moderator huko, suji up. Suji up. Hapa oh, nimemuona. Nimemuona. Okay. Lady Jacqueline, stop that. We Kioi kuja na hapa, sitaki kesi. Sitaki mlete kesi ya kwanza ya hiyo ya kina nani mimi na nibo. They are bullying. Kesi ni kwa Lady Jacqueline, amepanda. Yeye ndio ongei. Kioi. Kioi. Mnamuona? Nimuona Kioi? Githaiga signs and symptoms. Wewe America walichukua pesa yao ya ukimwi. Msiniulize mambo ya signs and symptoms. Nilikuwa nalipwa ngiri 6 kuwafundisha. Sasa hizi chukua Google. Si uko TikTok, si unaweza ku Google TikTok. Ende uka Google signs and symptoms ya virusi, kama uko nazo do the necessary. Washa kuniuliza mimi. Mimi nakunywa chai, daishi ni chai urandia. Mambo ya virusi watu ya Amerika walichukua pesa yao. Tumekaa miezi 2 sasa, kwanza ni end month, hatuna dawa, hatuna si dawa, hatuna pesa ya virusi. Mambo ya kuniuliza signs and symptoms, ingia Google. Kioi ni nini baya? Kwani huna network? Unake kaa tura kirafu. Kioi ameanguka tena. Mtu ani brace na lunch. Kama huna lunch ka shida asa, watu wanakula two meals a day. Two meals a day in today's world. In this economy, two meals a day. Hata breakfast hadi manyua kama mahiyo. Hii mambo guys, unajua ni vizuri tuongee. Watu wanateseka wote. Watu waache kuona kama wanateseka mmoja mmoja. Hii mambo Githaiga nisaidie lunch. Saa ingine mtu ananiitishaga breakfast, nikikumbuka nimekunywa uji bila sukari na shaka unaniambia nini? Githaiga nisaidie hata kama ni 300 ya yangu ya breakfast. Niko na watoto wawili. Watoto wawili nikusaidie 300 ya breakfast. Ni ndanywa shuru na mubaruya wakwa. Wewe nikusaidie 300 ya breakfast na watoto wako wawili. Wewe mubaruya wako wako wapi? Baba yao. Wewe. Saa ingine mimi nashagaga. Guys, we are suffering. Tuna suffer sisi wote. Sisi wote tuna suffer. Tuna suffer, msituone hapa. Hii TikTok imekauka mpaka hatukujagi. Mnatuonaga siku hizi. When is the last time uliona Hannah Benta akikaa 24 hours on TikTok?
Meririda ule akwaga anatokaga. Siku hizi mnatuona watu wangapi tunakaa TikTok? Niko mutaki. Amerika hamaesi kulishaji. Ile siku si ile siku ilikuwa unaambiwa Githaiga leta na M-Pesa, unakuta umetumiwa. Akina Okaro ni kama waliretire wote. Akina Yeko maria mokaga guku makaruta kanyamu. Hakuna moti. Tukishaamua kesi done. Hii mambo ya kwenda kukompromisiwa, kuongeleshwa chini ya maji, washana nayo. Washana nayo. Washana na hawa watu ni wasima, wakutane waongee. Hii mambo ya kutumika kuonekana kuonyeshanisha mmoja mbaya, unatuletea watu ambao hawakuwa wanahusika. Washeni niwaulize swali moja. Carol Kim alikuwa anaingilia wapi na hii kesi? Alikuwa anaingilia wapi na hii kesi? Hii kesi ilikuwa ya Karangu na mzee wake. Kwa nini mnaleta mwingine kupiganisha na wengine? Hata Karo okay ni bibi wa pili, ona maadhe alimuka wake eli. Hata mama yako alikuwa bibi wa pili. Na mambo ya bibi wa kwanza na mzee wake, Karo alikuwa anaingililia wapi? Karo alikuwa amekaa na huko na hali yake, chilling with his iPhone. Yeye ni mwanamke sawa, ajipange na huko sawa, on her part. Kama ametukana Karangu, kama ametukana Triza, our case was on Karangu. Why are you allowing your second wife to abuse your first wife? That is how it is supposed to be. Wewe umeenda ushaenda kuongea na akina Karo kwa inbox, ushaenda kuongea nao, wanapigia simu. Lady Jacqueline, unajua ulipigia Carol Kim simu kabla ya Triza kuwahi kumpigia simu, na ameolewa na bwana yake. Unajua nyinyi mnatishia watu, na mimi washeni niwaambie. And today morning I've told Triza because wamenipigia simu wakaniambia Githaiga tunaitwa mahali na nini wamepiga masimu mingi sana. Nini wanaenda kutengeneza maneno. Sasa kuna mkutano inaenda kutengenezwa leo. Let me make it aware. Mimi sinaga masiri. Na nikaambia Triza, nikamwelezea Triza, go there like a woman of your house. That man you are going to face kama atakuja is your husband. Address him like your husband. Mumenye ni mushi edio equally there na masitiswe. Na mimi wacheni niwaambie wakerubi, msitise ati mtashukua matoto munyang'anye mama matoto. Kama mlitoroka mwaka mzima, hatuwezi kubali munyang'anye mama ambaye alikaa na hao watoto. You cannot use children for blackmail. Tutapiga duru, nyinyi hamnijui vizuri. Tukuruta nginya nguo matuonenye. Tutatoa wamama kwa hii barabara, watawatolea nguo. Wacha hapa mnasema sijui mmepoteza kazi, sijui depression inawashika. Tukumuonia nyondo huko fara. Mwezi nyang'anya mtu watoto yake tatu mpeleke kwa mtu hajakuwa na watoto yake. Hakuna kublackmail. Watu waongee kama watu wameoana, kila mtu ako na haki. Makerubi wa Farisayo, hakuna kublackmail. Hii mambo mnasida mkitisha na Triza, oh, bring it on, bring the divorce. He knows very well. He knows very well. Yeye anajua vizuri huyu ni bibi yake. Ule wako na ndoa na marriage certificate, anajua akienda hata huyu bibi yako na haki ya kuitisha divorce. Itumeelema, wasidhani tunasahau. Huyu bibi hata ako na haki ya kuwapeleka kotini. You have all the rights of taking your husband to court if he marries without your consent. Not knowledge, consent. You cannot go and pay dowry ya mtu mwingine bila bibi yako kukupatia consent, alafu unakuja manakuja hapa tena manaanza kublackmail makitisha. Hapana, hii woga ya mnausiaga Triza all the time ndio inatuma watu wanakasirika. If only you'd let her speak. If only you'd let her, she has all the rights without being called by makerubi kila saa kila saa kila saa, tukutane na hapa, tukutane na hapa. If you people are fair and genuine, you should go and see her parents. Go and explain to her parents why you adults should do. Hii mambo mnatuletea kina Purity TikTok, ati hao ndio wanakuja matete, wanakuja kutetea akina Purity, watu wa kuuza mikorogo, watu wamelala na waheshimiwa huko, watu ma breakers, watu mami, watu wanauza mpaka mikorogo fake. We cannot, do not come and tisha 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 wengine. Na mimi naambia Lady Jacqueline, usikubali kupakwa matope na hawa. Sisi ni ithuĩ tũmoĩ, nĩ ithuĩ tũcangaga kwao, nĩ ithuĩ tũgũraga mĩgũnda yao, nĩ ithuĩ tũsapotaga biashara ciao. They have a name because we are the people who support them. And the problem they have is because the people who support them are against them. That is the only problem they have. It is not like they didn't even know the issues of Triza.
Si ni hawa hawa walichukuana wakaenda kulipa dowry? Si walichukuana wakaenda kulipa dowry? Didn't they? Didn't they go? Hawako wanajua Triza kitabu? Hawako wanajua Triza ako? Didn't they know Triza exist? Si ni hawa wanashukuanaga kila wiki, wanakuwaga Blue Spring wakifanya magongona, Ruiru Stadium, Thika Stadium wakifanya magongona. Hawanaonaga mwingine, hawaulizagi Triza ako wapi? They are only afraid because the mwingi of the people, the Gikuyu, the people who support them are against them, and that is why they are scatter gather. Do not accept. Do not accept. Kioi ni moderator atajipandisha tafadhali. Okay, nimerudi. Okay. Wow.
Githaiga,
Yes.
wewe nikwambie kitu.
Yes.
The day I was calling you, I texted you. Nikaambiwa I have received, nikakwambia nimepokea simu mingi sana na message zako ziko hapo very clear. I received 24 missed calls. Na nikamwambia because the person who called me among them was Kanyari. Nikaambia kama ni kumeet, I will only meet Kanyari because I know Kanyari uwanga aniambia black and white. Nikaenda na nikakutana na Karangu. Nikaambia Karangu, it is not about money. It is not about wealth. It is not about what you are giving or what you are offering. It is a matter of peace. It is matter of availability.
Ulikutana na nani? Na Kanyari.
Ngoja, nilikutana na Kanyari, nikakutana na Karangu wa Muraya, nikakutana na PA wake, sijui ni PA ama bodyguard whatever. Nikawaambia it's not about it is not about money.
Ehe.
Akaniambia ngoja Githaiga tuende polepole. Akaniambia Githaiga, akaniambia Peter Kioi, nataka uende uone ng'ombe, uone nyumba, uone kila kitu na analipa safari yote. Nikamwambia lipa hiyo safari. Akalipa. Alipomaliza kulipa nikamwambia it is not about money. It's not about wealth. It's not about whatever. It is about this woman who is going through a lot. Alafu nikaambia Kanyari, wewe wako ni ng'ombe ndio father wako, nyumba ndio father. You know why? Kwa nini nyumba inaitwa boma? It is because of a woman. Kama uko chini ya mti na uko na mwanamke wako itaitwa boma. Kama uko kwa mansion na hauna mwanamke ndani na watoto inaitwa nyumba. That's the reality. Na it was not about money, Githaiga. Let's be honest.
Wewe ulipatiwa pesa?
Alilipa trip yote ya kwenda na kurudi.
Hii kulipa trip kwenda na kurudi unaweza jua, unajua inaweza kuwa ni ngiri 30. Ni ngiri ngapi?
Ah, si ngiri 30, hata sio ngiri 30, but I told them it's not about money. Githaiga, and you know me.
How much? Ita how much?
How much? Mi niliwaambia
Unajua watakuja kusema siku moja. Unajua nyinyi hamwajui.
trip yangu inaweza kuwa ngapi? Inaweza anza 100,000 but hawakufika hapo.
Walifika ngapi?
Walifika kitu kama 50.
Ngiri 50. Hii mdomo yangu inatumaga nikose mambo mazuri. Hey. Hey.
Nyamaza. But I told them it's not about money. It's about peace. Na nikapigia Triza. Hata jana nilipigiwa na ule mzee wa Kiremba, anaitwa nani? Ule mwenye anasema acha niseme tu siri zote.
Sema.
Akaniambia ati Peter Kioi, ambia Githaiga awache hii story because wazee wana take care. Nikamwambia it is not about wazee.
Mimi siongei, ni hawa wanaleta purity.
Ngoja, nikamwambia it's not about wazee ku take care. It is about peace, it's about availability and it's about providing. Na sasa akaniambia watoto wanasoma international school. Nikamwambia it is not about kusoma international school. It is about who intruded in the marriage. Now, Carol,
Nani alikupigia? Nani huyo? Nani huyo alikupigia?
kimzee kingine kiko kwa video. Endeni muangalie.
Anaitwa nani? Ule mnono.
Ako na kiremba. Ako kwa video.
Kwa video wapi?
Anaitwa nani, Kirema ama anaitwa nani?
Guys, mniambie huyo ni nani nikanyage. Ucio nguruta nginya kiremba. Anaitwa nani huyo?
Mwenye alisema tuko hapa, mwenye alisema kwa video tuko hapa ati kurekebisha.
Okay, nitajua ni nani. Ehe.
Sawa.
Ehe.
Nikamwambia it's not about money. Karangu akanipigia simu, hata akanitext, akaniambia my brother, mnaniaibisha. Nikamwambia aibika, lakini nikuwe available.
Sasa Kioi, mimi hata sitaki tuongee hiyo mambo ya Karangu na hiyo kesi yao. It's really Yes.
Ngoja niongee ingine ya mwisho. Unaona Lady Jacqueline?
Hapo ndio nilikuwa tulikuwa tunaenda kwa Lady Jacqueline.
I want to speak the truth here. Unaona Lady Jacqueline?
Yes.
Lady Jacqueline, siku yenye nilishikwa, yes, mlinisaidia, lakini hiyo kunisaidia inaweza kosa kuniongea ukweli.
Hapana, usikuwe mateka, tulisaidia TikTok yote na tulikusaidia maana unaongeaga ukweli. Hatukukusaidia juu ya Lady Jacqueline ama juu ya nani.
Asante. Nakuuliza, mimi Karangu aliniambia kwa mdomo yake he will send Lady Jacqueline more than 100,000 anyamaze. So kama aliniambia hivyo, ni nini kufanyika? Na Lady Jacqueline,
Wewe timu chai, mnichangie hata mimi. Watu watakuwa wanakula, mimi ndio nitatoka bure na mimi ndio naongea sana.
ngoja, Lady Jacqueline, nikaongea na Karo, nyamaza, nikaongea na Karo, wacha nikwambie watu nimeongea na wao, nimeongea na Karo. Sorry, nikatext Dama na Sudo na nikatext Mama Boys na Mama Boys akanipigia simu. Karo akaniambia hata ana namba ya Dama, ya nani, si ya Dama, ya huyu Triza. Kumbe aliongea naye last 2 weeks. Haya, ngoja
Ngojea, kwa nini watu wanakura na sisi tuko huku tunapigana? Ndio maana tunafanya tunakaa kama wajinga.
ngoja kidogo tu, tulia kidogo nikuelezee yote.
We look like we are stupid. Na mimi ndio maana nakasirikaga na niulize juu unajua wako hapa.
Tulia, tulia, tulia kidogo.
Niulize if you want peace na mnataka amani, kwa nini mnanunua watu?
Nikaongea, tulia, tulia kidogo, na nitapost kila kitu.
Si mwende mna hii ndio vitu inakasirisha Triza.
Ngoja, nitaongea kila kitu enye niko naye kwa roho.
Ah.
Nikaongea na Mama Boys, nikauliza kitu ya kwanza, nilijiuliza swali enye niliuliza hii swali yote. Kuna jamaa CEO wa ICA Lions, nikamwongelesha hiyo anakuanga ni insurance, akaniambia let us solve this, lakini nikajiuliza mbona Dama wa Dama Spares alituma 100,000 na ni rafiki ya Karangu? Alafu tena baada ya kuongea na maboys, Mama Boys akapost, endeni muangalie, akasema anaita Triza aende America for at least some months kitambo arudishe peace, arudiane kama ni kurudiana. Nikajiuliza huyu Mama Boys na huyu Dama si wote ni marafiki wa nani, wa Karangu? Marafiki wote wa Karangu karibu 90% walituma pesa, others anonymous and others wa
Mimi nakwambia baka marafiki yake wengine wanasema Githaiga umeongea ile tumeshindwa kuongea miaka.
Aya, ngoja Githaiga, kwanza Githaiga, I have not congratulated you for uniting Murima because it was scattered.
And thank you.
Karangu nikapata chai yake mpya. Hata saa hii mwambieni borehole limechimbwa kwa Triza nyumbani, hajalipa 90,000 ya mtu mwenye alichimba, na anaweza waletea.
Ulienda kuona hiyo maboa huru?
Mimi nimeona kila kitu, hata Karangu ajui, hata nawaletea videos.
Wewe guy uliona mpaka vitu hujui.
Hakuna kitu moja niliambia tu Karangu. Niliambia Karangu nitumie location. Unajua mimi nilimweka
Kioi kama wanasema wasee wanaongea mchana, period inakuja usiku kukukanyaga. Wasee wanaongea mchana, wengine wanalipwa mapesa 100,000.
wacha nikwambie aya
Kwanza ngojea Peter Kioi, nimekasirishwa na pesa hiyo, imenikasirisha kwanza, na mimi hata mimi nitashagiwa hapa nimukujagira tondu ariri.
yes, yeah,
Kwa nini watu wengine manakuwa manakura? Ndio maana manakura chini ya maji, na mimi nilikataa kuchukua simu zenyu. Huyo Kanyari amenipigia simu karibu mara mbili.
aya, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Si alikwambia mimi si alikwambia amenipigia simu?
Ya hata hiyo siku ukipigiwa simu ulipigiwa, wacha nikwambie watu walikupigia simu, nikwambie juu unajua ulipigiwa na uliongea na Kanyari two times, uko Kanyari akakupigia 10 times ukakosa kushika.
Mimi missing in action. Washa nikuambie vile kulienda. Ile kitu tuliongea.
Ongea.
Kanyari alinipigia akaniambia, Githaiga, hii mambo ya Karangu unaiona aje? Nikamwambia Kanyari, Kanyari mimi sina shida na Karangu. And I only had a problem with Karangu when he used somebody to come and destroy a mchango. Nikaambia Kanyari siku ya kwanza ya Triza kuchangiwa hata sikuwa live, hata sikuwa na support mchango juu Triza alikama akasema hataki mchango. But the next day, ile siku kuna mtu alinitext akaniambia ako hapa, anaitwa Nugali TV. Huyu Nugali TV akanitext akaniambia saa 8 usiku, ile siku nilikuwa mrevi. Hiyo siku saa 8 akaniambia Githaiga, Chokora anakuja kuharibu hiyo mchango. Wamenicall wako na Karangu. Nikanyamaza, nikajua sitaambia Lady Jacqueline, sitaambia mtu because I don't trust this person who has given me this information. I will wait for Chokora to come. When Chokora came, akaandika up me, nilimuup immediately because I wanted to hear what he's saying. Hiyo time mara moja nikaambia watu hapo Chokora ako kwa gari ya Karangu. Watu wakamwambia fungua kamera, akashuka chini, akatoka nje kwa petrol station. Hapo ndio akaingilia live. I got very mad and pissed because I was sure now whatever Nungari is saying is true, wako na Karangu. That is when nikamkanyaga, nikamwambia Kanyari, mimi nilikanyaga Karangu kwa sababu ya kujaribu kusimamisha mchango ya bibi yake. Sisi tunasaidia mtu as an adult, we have not fought Karangu. Nobody was interested even in Karangu. Nobody is even interested until now. Kanyari akaniambia, Githaiga, sawa, hiyo maneno iko sawa, nataka tukutane sisi wote, tukutane timu kubwa. Hiyo masaa mimi hata sijui Kanyari ni nani. Okay, najua Kanyari but sijui intention vizuri. Akaniambia talk to Tata Esi. Akaniambia nataka tukutane wewe na Kioi. He called me the first person. Ulikuwa umerara, hata akaniambia umerara. Akaniambia nataka tukutane wewe na Kioi, Tata Esi, Triza, Karangu, his friends, na akaniambia mpaka wanamtafutia manini ma advertisement akuwe ambassador. Nikaambia Kanyari, mimi nataka Triza ajiongerelee because that time hata hatukuwa tumesikiza story ya Karangu online. Nikamwambia nataka Triza ajiongerelee na ongea akiwa na sauti. If only you can make sure Triza atajiongelelea, I don't need to be in that kikao. Mimi nikakataa kwenda hiyo kikao mara ya kwanza. However, nikaambia Kanyari, call Tata Esi. Tata Esi ndio atakusaidia muweze kuwapatana nyinyi wote mpatane. Hiyo siku ndio Tata Esi alikuwa anapewa kashamba, anapatiwa na ule Nungari shamba, imepostiwa anapatiwa sijui kashamba ama nini. Haya, Tata Esi nikampigia simu nikamwambia, Tata Esi, Kanyari amenipigia, ameniambia anataka kuongea na Triza na watu wote wakutane, lakini nimewatuma kwenyu nyinyi muongee, mkiweza muende. Na nikaambia Esi usijaribu kuacha Triza, maana Triza ni kama amemwagiliwa maji, haezi kujiongea vizuri, and you as a lady, even today nimewambia you call two ladies, you go with them the same way Karangu is coming with his fellow men. Triza has the right of coming with her friends. Na hivyo ndo nimeambia Esi hata leo, enda na marafiki zake, muende mu make sure musiingilie, lakini mu make sure Triza hajapata uoga. That is what I told Kanyari. Tata Esi called me akaniambia, Githaiga, talk to Triza. I talked to Triza herself. Mimi hata sikuwa iongea na yeye. Kuongea na Triza, Triza akaniambia, Githaiga, I want a peace of mind. Leo tu ndio kuna drama, washaniita. Mimi sitaki kuenda. Mimi ningeulizwa ningekaa nyumbani nipate peace. Nikipata peace, I'll be able to talk later, but not now. Kanyari called. I told Kanyari what I've been told. I told Kanyari na naweza swear kama ni pastor. I told him, Kanyari, Tata Esi, nimepigia Tata Esi na Triza ameniambia 1 2 3. Anataka amani. Triza kutaka amani yake, hivyo ndio tuliachana na Kanyari. Kutoka hapo Kanyari alipiga simu 15, mimi sikuwahi chukua. Hapo ndio Kioi akanipigia simu tena jioni. Hata za Kioi siku anachukua because I knew it is the same team. Za Kioi sikuchukua, za Kanyari sikuchukua. Kanyari akakuwa ni napiga simu mingi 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 mingi. Mpaka nikapatiana kijana mwingine, huyu kijana yangu Mruya, nikamwambia ukiona simu inapigwa chukua, waambie nimelala. Okay, that is how now Kanyari ended up. Wakanieka nje. Kumbe watu wanakuwa girimia. Wananyi ni mukuhe kanyamu. Ai, mimi ndio nitakuwa nakufa maskini hapa na hii mdomo yangu. Nawekea namba hapa, nawekea namba. Lazima hata sisi.
Haya, Githaiga.
Yes, umesikia maneno Kioi? Hapo ndio tuliongelea until that.
Haya, nimesikia. Jana, nataka kuongelea jana asubuhi.
Ehe.
Nikapigiwa simu na Tata Esi.
Ehe.
Alini text. Akanipigia simu. Nikamwambia what is it? Akaniambia Kioi, ule mzee wa Kilemba amenipigia simu na ananilazimisha niende kwa mkutano. Nikamwambia hauendi hiyo mkutano. It is not about wazee. It's not about wazee. It is about peace ya Triza. Wacha Triza afanye kile ambaye alikuwa anataka kufanya, amalize, akuwe na amani. Akitaka kwenda, it is by her own willingness.
But not because wazee wanakuita. So wazee wenye Wakikuyu mlienda mkutano, I am sorry that I am the one who told Triza not to go. Mimi niliambia Triza don't go. Na nikaambia tulia kwa Tata Esi, na hata walitumana magoons waende kwa Triza.
Ha?
Walipojua nimejua, nikaambia Triza, I'll be your emergency contact. Call me if anybody else call me. Call you. Na nikamwambia hata kwa Lady Jacqueline, don't go because akosaidia Karo. Let's talk the truth. Akosaidia Karo. Si ni ukweli? Jana iteni Tata Esi kuja aseme kama anadanganya. Ilikuwa asubuhi saa 12 na dakika 50. Sawa. Na nimekuwa ni
Wewe ngojea, nilikuwa naandika namba, ndio hiyo namba yangu 0791360831. Hata mtu hapo arute 50 hifo. Hata mimi hapo naweza ama niingie box ya.
Giza nikwambie, niliambia wacha nikwambie kitu.
Haki mimi sijawahi saidika. Ehe, sasa wewe na wewe Kioi ulitumiwa ngiri 50 alafu bado unakanyaga.
Yeah, nakanyaga because it's not about money.
Na wewe kuna 50.
It is not about money. It's about the peace.
Yes, twende naro, stand with truth.
It's about peace. Githaiga, you know me.
Yes.
What is 50,000 to me? Just you know me very well.
Nothing, I know.
Githaiga, you have met me. What is 50,000?
Hata nilikuwa nashangaa.
Listen, I am telling you the truth. Nimekuwa nikikumbusha Karangu, nikimwambia it is not about money. It is about peace. It is about peace and it's about love. It's about someone's family. We are not here to break but to make. Sasa nikuulize, leo nikimuruka Tata Esi na ama niruke Triza, kesho mimi ndaweza kushikiliwa na nani nikiingililiwa? Nobody will trust.
Hakuna.
Mimi hata anipatie, hata sijakata Karangu, nitumie 200,000, sina shida, hata 1 million, I will still stand with what I have. I will still stand with it because let me tell you Githaiga, huyu mwanamke amesema hiyo yote na ameacha gari, hata kama ni kadudu ama nini imepakiwa kwa nini, ameacha ng'ombe, ameacha nyumba, ameacha kila kitu.
Thank you. Yes.
That means haikuwa ni mambo ya pesa, ilikuwa kuna kitu behind and beyond.
Fumaliso. Yes, exactly. Iko wapi makofi?
Unanielewa?
Hapo umesema ameasha hiyo mambo yote akakuja kulia. Haimaanishi tunafaa kumuignore na tumwashanishe hivyo kama ng'ombe. Good.
Wakati Carol Kim alikuwa amekutana na Karangu akiwa ameajiriwa pale, alikuwa ameajiriwa, ni mtu alikuwa ameajiri. Sawa. Sasa nikuambie kitu moja. And today Githaiga, I want to tell every woman who is a side chick. Na mwanaume one year hakuulizi kenye uko nayo, hakushiki, hata akwambii how are you, anatoka anakuambia nimekuachia ng'ombe. Ng'ombe itakukula. Ng'ombe itakupatia mapenzi.
Yes.
Tuongee tu kweli.
Kwani wewe ni caretaker?
I am so sorry to Karangu that fetish yake ni ng'ombe na love language yake ni nyumba. I am so sorry. They don't know. Githaiga, not only Triza, a lot of women have left their marriages with rich men, from rich men and wealthy men, just because they needed peace of mind.
Ehe. Ehe.
A lot of married women have gone to the streets to find men who are poor but can give love. Sometimes women do not love money. Not all women would prioritize on properties. Sasa Karangu amenionyesha hiyo mali yote.
No.
Yes, uko na hiyo mali yote, lakini at the end of the day, let's talk about peace in the house. A lot of women, Githaiga, today, and I love how you started this topic. A lot of women are crying in silence, are shedding tears in private, just because they have nobody to tell.
Yes.
So at the end of the day, they should know that peace is paramount. If you are not giving your woman attention, if you are not giving them love, if your affection is all about money, kumuuliza title deed na magoda na manyumba na magari, that's not the reality. Alafu the worst part is, ati a side chick is taking the bigger love than the main wife. Your main wife kama anaendesha Harrier, side chick anafaa kuendesha Probox. Kama ni kumpea kwenda kama wife wako ako kwa mansion, huyu mwingine anafaa kuwa analipa rent. Kama umeamua ukweli hivyo. And then let me ask you, Karangu wa Muraya, kama uliona huyo mwanamke afai kwa boma, mbona unamwacha kwa boma unatoroka? So ungemtorosha, ungemwambia toka uende kwako. I mean, women are not From their home to come to your house because of chakula? Mama yao anaweza wapikia. Ni mama wangapi wanasemanga nimeshiba watoto wangu? Ni wangapi wanasemanga nimeshiba, nyi kuleni? Na kweli hakukula. Ni wangapi wanasema? Si ni wengi? Githaiga, I'm sure your mother and my mom have one day starved, wamekaa kama hawana chakula, sisi tushibe. Let's be honest.
Hey, kwanza wangu alikuwaga anakaa bila anipe.
Yes.
Hiyo ni kweli.
So unataka kuniambia leo bibi ya Karangu Triza ni chakula alikosa kwao? Ni mahali pa kuishi hata kama ni kwa makaratasi?
Hapana. Hapana.
The best and the worst comes in marriage. Unakuja unapatia mke wako pesa alafu unaenda kudinya mwanamke mwingine. Peleka usenge huko. Karangu, I will tell you and I will tell you again.
Nyamaza, usitukane, usitukane, tuliambiwa tutapelekwa kotini, usitukane.
Karangu, Karangu.
We can we have here, okay, najua uko na kichwa gumu, lakini one case is enough.
Mimi koti niko ready. Mimi koti wacha nikwambie.
We cannot take Kioi Githaiga mwingine.
Sawa, sawa. Okay.
One is enough.
Sawa, mimi ndaongea.
We deal with that way.
Wacha niongee tu. Githaiga, niwache niongee roho yangu.
Ongea.
Nilipo meet Karangu nikamwambia, unawezaje kuwa unaenda kukaa kwa kikao ya wazee kusolve case ya marriage alafu kwako kunachomeka? Huwezi enda kupoesha moto kwa nyumba ya mtu mwingine na kwako kunaungua.
Ehe.
Nikaambia Karangu, huwezi niambia uko na 10 million and you have zero love in your wife. Nikamwambia Karangu, you cannot tell me uko na ng'ombe inasema moo kwa boma na mke wangu anasema wii kwa TikTok. You can never. That's wrong. Kama umeamua kumwacha, hata mi Peter Kioi niliambia baby mama yangu, kanyanga kubwa kubwa, tafuta mtu anakupenda juu sikupendi tena. That's the reality. Tell them like that. Be honest.
Take a break.
Usimdanganye.
Breathe in Kioi, breathe in kidogo, nisimamishe wewe kidogo, take a break kidogo. Simu yangu ni hii kadogo, inakuwaga na message kidogo imejaa. Watu mametuma, mametuma, mamejaa simu. Nilikuwa nataka ku appreciate, alafu ni delete hizo message, inajaga na message 20.
I appreciate, niendelee.
Wacha niwataje, ndio message yao ikipotea nikuwe nilimataja male mamenitumia kakitu, nimeona mamenitumia. God is good. Wanadigo nafanya nilikuwa nimekauka. Mshaniona nimekuja huku saa 3. Kumbe mnapatiwa girimia. Lady Jacqueline anatusumu. Lady Jacqueline, good morning. How are you? Washa kugusa mlima. Washa kugusa mlima. Okay, washa nione, washa nianzie na huyu you have received. Huyu bado. Washa nione wa kwanza na yeye. Huyu ndio wa kwanza. Hii kasimu yangu mnaelewa tu ni gani? Ehe.
Jacqueline, ile siku Karo alikuwa akuje, hakuwa anakuja.
Ehe.
Alikuwa ameambiwa atuzubaishe tukae hapo because Karo alikuwa anakuja second round.
Ehe.
Hakuwa anakuja. Na unajua kwa relationship Karangu amekontroliwa na Karo 100%.
Ehe.
Hata elewi. Hata wakati
Wewe ushaongea na Karo? Wewe ushaongea na Karo?
nilimwambia Karangu pigia Karo, nikamuuliza swali. Karo, nilikuwa najua kitu nilikuwa nauliza. Nikamuuliza Karo, uliambia Triza hajui kuoga?
Mhm.
Akaniambia ati hata ana namba ya Triza.
Ehe.
Nikajiuliza kwa kichwa yangu, oh, una namba ya Triza lakini uliblock. Lakini uliblock, lakini uliblock nini? Nikasema wacha ninyamaze.
Ehe.
Wacha ninyamaze. Lady Jacqueline alikuwa anakuja. Lady Jacqueline alikuwa anakuja kusanitize Karo kwa ile live ya 19,000 followers viewers. Lady Jacqueline kama ako hapa, najua ananisupportigi 100%. Hata mwambeni awachezee voice note, nilimtumia nikiwa mlevi, najua nilikuwa mlevi. Nikamwambia hata usiponisikiliza mi najua unanisupportigi because I wanted to know her mind. Lady Jacqueline alikuwa na play victim akijifanya yeye anataka Karo na Karangu wakuje live wajisanitize, alafu aseme hivi, Peter, wacha kusema ni ukweli. Akakuja ati aseme hivi, hii ni mareja wenyewe hatuingilili, tunaingililia. Wacha nikwambie, kwanza aliingia Karo alikuwa ame call Lady Jacqueline wakuwa na Karangu wamwambie wakikuja kwa hiyo live wa sanitize. Sawa?
Ehe.
Na mtu mwenye aliniambia hii story ni rafiki ya Karangu mwenye alituma hii pesa.
Ehe.
Aliniambia hiyo live yenye mtaenda leo itakuwa ni ya kusanitize Karangu, na mimi nikamwambia tunaenda kukanyaga.
Ehe.
Unanielewa?
Aya, nataka kuambia kitu ingine ya ukweli. Karangu wa Muraya aliniambia
Yes. Tunasikia.
I don't love Triza. I want to protect my brands. Na sahii alikuwa ameshanyang'anywa brand sita. Sahii tukiongea amenyang'anywa brand sita. Mnisamee kwa kusema ukweli. Ni hivyo tulikuwa mimi
Na leo hauyuko mrefi.
na siko mlevi, hata JD ndio iko hapa, lakini sijakunywa, ndio hii. Aliniambia anataka arudi kwa boma wa make video, nikamwambia na mimi nikamwambia Karangu, ukitaka kusanitize fanya hivi, make up a video with Karangu with your wife. If you make it, you bring it online, you will restore your brands. Na saa hiyo hiyo akasema tupige picha tukiwa mimi na Kanyari na yeye, tukiwa watatu. Hata Kanyari ndiye akona hizo picha kwa simu yake. Karangu ana angekuwa amepost. We are here to walikuwa sanitize
Mlikuwa mnapiga picha ya evidence?
Tulipiga na mimi nikamaliza nikamwambia
Nakwambia Lady Jacqueline, you don't know our people. Leave them alone. Wewe hujui Karangu na hujui hawa watu, wachana nao. Lady J, watu wamekuja wakicomplain sana. This is why we are having this talk, na ni vizuri Kioi anaongea yale amepitia and you can see the intentions. So Lady J, please. Lady J, please. Stop being used. Tunajua unatusum na sisi tunakwambia, na mimi nakwambia na roho moja, roho safi. Because mimi najua Lady Jacqueline, this is a fellow woman. Simama na mama, simama na yeye because we know what we are not mad. We are not mad. Usiambiwe ni mtu ati wa Kiruba, usiambiwe sijui ni Kiengei, usiambiwe sijui ni nani. Don't accept kuingia hizo mabox. Waambie kazi yako ilikuwa kuleta platform. If watu wataenda kusikizana, waende kwa mawazazi. Why can't, kwa nini anafurahia kuleta wazee wa Farisayo, wa Wakerubi, wa nani, lakini hawataki kuenda maongea na mawasasi wao, wasasi wakae chini, warudishe kidoa kama traditional. Mnataka mfanye, alafu hizi ndio vitu mnaenda mkiambia marafiki zao ati you don't love her, you want to protect your brands. Yeah. Yeah.
Mimi acha nikwambie, nimekwambia nilipokutana na Karangu nikamwambia nilikuwa mpole because unajua, acha nikwambie vile niliapproach hii kesi. Nikauliza Kakanyare nikuje, nikijua vizuri nilichamba Karangu last year. Nikajua nikienda penye Karangu yuko kama ameita polisi. Nyuma yangu kulikuwa na mtu. Nyuma yangu venye nimekaa, si unajua nimekaa kwa meza kwa approach hivi. Ambieni Kanyari atoe CCTV. Nimekaa hivi hapo, alafu Karangu kando yangu on my left, on my right side ilikuwa sijui ni bodyguard wake ama driver. Nyuma yangu kulikuwa na mtu watatu alikuwa amekaa nyuma yangu akiniangalia sana. Nikasema hapa the only way to nitoke hapa vizuri is to play smart. So Kanyari ndio the only person I was trusting there. Kanyari akakuwa ananiongelesha, lakini nikasema I will play smart na nitoke hapa vizuri, ndio nitoke nikiwa safe. Because nikuulize, kama uko na watu wanne na ni wewe peke yako uko hapo, sasa hiyo ningeenda against na niko kwa meza yao, ningefanyiwa nini?
Ungekanyawa.
Si niko hapo, sijui hawa ni nani, sijui hawa ni nani, niko peke yangu na hawa watu ni wanne, alafu wote ni wanaume. Unajua mi siwezi sema mi ni mwanaume kati ya watu wanne. Unanielewa? Siwezi sema. The only person I was trusting there is Kanyari. So nikasema with Kanyari, let me trust that I am safe. But I will play smart. Na nitatoka hapa nikiwa smart. Kama nikiwa poa kama na niko kwa ofisi ya Kanyari. Nikasema let me trust. Na nikaambia Mungu anipatie ulimi ambaye haita reject. Lakini in my akili nilikuwa nasema,
Roho inakataa.
akili yangu ilikuwa inaniambia Karangu wigwi. Lakini namwambia kwa mdomo it will be well. Hata kwa text zake hakuna mahali nimemtusi. Nimemwambia I am standing with you, nikamwambia it's okay, it will be well. Lakini kwa akili yangu najiambia juu atai kuja kupost hizi messages, namwambia it shall be well, we are controlling. Lakini namwambia Karagui, Because I know what I mean. Last year watu wanne wamejitokeza, mmoja amechangiwa 2 million na akakula 1.8. So I know it. Na nilisema. So Lady Jacqueline, nilipojua atatumwa do, nikakupigia wewe simu. Hata onesha messages, wewe nimekupigia na nikakutext nikakwambia napigiwa simu wewe. Simu mingi 100. Nikakwambia Githaiga, come to my rescue. Ukakataa.
Mimi sitakagi kuchanganyika na mafarisayo, sitakagi mahali mpaka nanukia kitu inakaa corruption. Nilijua hapo ni kubaya.
Nikasema let me now, because let me now, wacha nijifanye mjinga. Hata gari yenye Karo ako anaendesha Harrier ilichukuliwa na loan. Karangu ndiye alitoa pesa nusu. Yes, Karangu alimpatia pesa deposit. Hiyo gari ni ya loan.
Eh, nani alikwambia hiyo?
Hata iPhone.
Ehe.
Sawa.
Kioi.
Hata boma alo.
Hatukusikii. Oh, now we can hear you.
Hata nyumba enye imeachwa pale, enye hiyo nyumba yenye kwa empty yenye iliambiwa Triza aende, walikuwa wamemtrick aende hapo alafu aondokee baadaye.
Aondoke. Na awashe mansion.
Sawa. Na kama Triza ndio mwenye nyumba, mwambieni leo alete hata title ya land. Hana. Hata ng'ombe ambayo walinunuliwa, hata kuku wenye walichukuliwa, najua mpaka mtu alichukua. Hata gari yenye iko kwa garage saa hii, iko kwa garage ni pickup, ilikuwa second hand. Na hata Triza alikuwa ameikataa because ilikuwa na deni na iko na kesi. Na iko na loan. Hata muulizeni Triza, mleteni sahi kwa live. The last time nilipo ilikuwa ni 250,000, akatuma hiyo message kama hakutumiwa pesa ya chakula ya shopping. Mwambieni akuja hapo kwa guest Triza. Hiyo message alituma, hiyo pickup, yes.
Ile pick up, ile pick up ya kubeba majani ya ng'ombe.
Iko hapo, iko kwa garage, hata haina miguu zote ine because inapakwa rangi.
Ehe. Yo.
Unanielewa?
Na anatuambia tunyamaze. Lady Jacqueline anasikia. Anatusumu bado, anasikiliza. Ehe.
Mimi Githaiga nilipoambia Karangu I am going to your home, akaniambia enda utapatiwa mpaka funguo, just because I wanted to know the truth. Aliniambia hivyo.
Peter Kioi, now that you went to the home, kuna kitu mtu alisema juzi ya kwamba walifukuza sister ya Triza. I've not confirmed or denied that or denounced it, sija confirm, sijui kama ni kweli.
Ni brother.
Ulikuta brother yake.
Ni brother, Hakukuwa na mtu kwa hiyo boma, na hata mtu aliniweka hapo ndani ni stranger, na hata hawakujua kama ni Kioi ama ni nani. Ni stranger.
Kwa hivyo ni ukweli alifukuza brother yake.
Yeah, alimfukuza.
Okay. Ehe.
Na hata akamwambia maneno, akamwambia enda ukule sister yako Triza.
Ate?
Yeah. Alimpa maneno. Mimi naongea kitu yenye najua, siongei kitu anadanganya, naongea kweli.
Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, matekũhĩngĩcana. Yo, namba yangu ni hii hii bado, mwendelee kutuma. Ndio hii namba yangu, mtu wa M-Pesa. Yo, Peter, where did you get this? Mameda wapi wewe? It cannot. Peter kuja. Eku. Ah, huyu amesema watu wafutwe kazi mchana. Ameleta chai asubuhi kwa nini? Yo! Ah, hata ili wangetrust Githaiga. Mimi nilikuwa najua pesa inatembea. Me that one I knew. There is no way Kanyari calls me more than 10 times. Hakuna, kwani mimi ni mtenda dhambi? Ati napigiwa mara 10. Mara 10. Na masimu nimepigiwa mpaka nilipost TikTok. Leo napigiwa mpaka na wabunge. Hapo nilijua kuna pesa inatembea. Na hata hili ningekaa kaa hata mimi ningeangukia. Ah. Ningĩraikirio igana. Aki Kioi. Kioi alipewa fare ya 50,000.
This is why I tell you, andũ aya mwĩhinga. Look here. Nobody should be spending their money to bribe anybody. Nobody is interested in anybody's case. Jana ama juzi, Lady Jacqueline was telling me the way Wakirumba and Kiengei are paying people to bring this case. And I thought she's crazy because I'm here and I know very well. I was with Wakirumba, I think juzi nilikuwa na show yake. Show tulikuwa tumepanga like 2 weeks ago. Tulikuwa na show huko. There is no way even we discussed the tea that is in TikTok. There is no person of mimi, hata mimi mnajua hata Kiengei na kanyagaga wakati chai yake inakuja tunakunywanga. Hata ya Wakirumba nilimwambia ikikuja na nikuwe ni verify nitakunywa. Nobody should be paying people. Just solve your mess. Kaa chini, wacha kushinda ukilipa hawa watu. Watu ya TikTok ni wabaya. Utawalipa watakuanika. Sasa ona ulilipa mtu fare ya ngiri 50 na anajua baka borehole ulishiba iko na deni. Look at that. How does that sound? How does that sound? Baka pick up iko na deni. Watu ya TikTok watakura yote. Yote. Watakura pesa yote, alafu itakuwa ni nini? No Gari TV, nilikusahau na wewe uweke profile picture hata ya mtu mmoja.
Wa my brother.
Tuko poa, habari yako?
Njema kabisa. Niĩ ndiraririe Gĩthwaĩri, Gĩthwaĩri nĩ tũrĩ thĩna, nĩ tũrĩ mbara nakĩo. So ĩ, niĩ ngwaria rũthiomi rũrũ.
Wina miaka igana? Ngojea kwanza kabla utoe testimony. Uko na miaka ngapi?
Aha. Si 25, ndĩna mĩaka 25.
Mtu wa miaka 25 ako Kenya in 2025 anafaa kujiexpress, kujua kujiexpress na Kiswahili. However, we will let it slide. Huku tunataka andũ makaria Gĩthweri makamenya. Mtu wa miaka 25 akisema hajui Kiswahili, shosho yangu atasema nini? Eh? Okay, ongea. Ehe. Twende naro. Huyu ndio alituma nikakanyaga Karangu.
Okay, naweza sema hivi.
Huyu ndio alikuwa anapigia simu for those who don't know. Huyu ndio alikuwa whistleblower. Whistleblower, twende naro.
Okay, mi naweza sema hivi Githaiga.
Kamera.
Eh?
Kama unaweza kuja na kamera, kuja na kamera. Kuna watu wanaonaga ni kama wananyogaga na picha za watu. He kamera for the sake ya wale wako Gulf.
Sawa.
Eh. Wale wa kunyonga. We eka picha, twende naro. Mwanake.
Ũyũ haha.
Okay, ongea, eh. Sema confession yako kabla hujaanguka, wanaweza kuangusha. Twende bio bio.
Okay, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio Cũkũra aragĩrĩria nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo na ndarĩ mũjadara-inĩ ũcio wa kũrĩhwo, no ngĩrega mbeca ngiuga reke ndũgame na ũhoro wa ma.
Ehe.
Na mũngĩrora background ĩrĩa Cũkũra arĩ rĩ, athiũngũkirie kamera nuthu tondũ ngari ĩrĩa yarĩ hau thutha wa yarĩ ya Karangu wa Mũraya. So that's why akuoneshana gari na andũ arĩa marĩ hau, no ndirakũ blame we warĩ mũrĩu ndũngĩahotire kũmwĩra athiũngũkie kamera wega. So akuzungusha kamera venye inafaa cause alikuwa anajua Karangu ako hapo nyuma yake. Na ti atĩ maneagwo mbeca ciĩna mũtwe no ngiri gĩbaũ nĩgetha makorwo magĩkunyanĩra mũndũ ũgwĩtwo Triza. Na no njuge atĩrĩrĩ, Karangu gũtirĩ ũndũ atangĩka thaa ici gũtigĩrĩra mũtumia wake nĩ acoka, no ti atĩ ena bata na mũtumia, akona aja na nyota 'cause anajua nyota
Taba pole pole, slowly, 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 slowly. Kuwa mhega upeane advice, tuambie hao unasema ulikuwaga okay, washini ni watranslate hawa watu wanaandamana kwa comment section. Aya, anasema yeye alikuwaga kwa hiyo mpango ya kwanza ya watu kulipwa, na anasema ya kwamba ule kijana aliingia anaitwa Chokoraa ya Nairobi. Sasa mimi natuma nipeane mshene na Kiswahili. Chokoraa ya Nairobi alikuwaga amelipwa, na hata yeye anasema alikuwaga ana kwa hiyo mpangilio ya kulipwa. Sasa mimi nataka kumuuliza, ulikuwa kwa mpangilio ya kulipa haji? Wari mũbango-inĩ atĩa Karangu nĩ your brother? Kana nĩ gũkũhũrĩra akũhũrĩire? Kana wamenyire mararĩhwo 20 atĩa? No akwĩre niwe ulikuwa unalipwa 20? What happened?
Okay, gwathire atĩrĩrĩ, kwarĩ reke nyambĩrĩrie basi ũrĩa gwagĩthire. Kwarĩ ũtukũ thaa 8 ngĩona ndahũrĩrwo nĩ Karangu Ngĩrigwo Karangu arahũrĩra atĩa thaa ici ũtukũ, ngĩoya thimũ ngĩigua nĩ Cũkũra akĩnjĩra ĩra Gĩthaiga anyambatie, ngĩmwĩra nĩ sawa reke nĩngũkĩmwĩra akuoye. Ho ngĩcoka ngĩhũra namba ĩyo rĩngĩ tondũ
Sukura akũhũrĩre na thimũ yake.
Aca, ahũrire na ya Karangu.
Ehe.
So venye niliona ni ya Karangu nikasema wacha nipige tena nigetha ni confirm, ngĩhũrĩra Karangu akĩoya. Rĩu hau nĩho ndeto ciambirie. Akĩnjĩra arenda ya tena simu kupitia WhatsApp yake, akaniambia anataka tuingie live saa hii ili tuanze kuinject saa hii. Nikamwambia mimi sitaingia saa hii. Nikamwambia gĩkĩ ona nĩkĩo gĩatũmire by the way ndĩmanĩke. Nikamwambia ukienda saa hii hiyo kitu utachoma, mũrathiĩ gwakĩrĩria ngũ, mũrathiĩ gwĩkĩra ngũ biũ riko-inĩ mwaki ũnenehe.
Nĩ warĩhirwo 20,000?
So venye mi sikulipwa, siku hata nimelipwa, tulikuwa the next day tupatane Nairobi tao. So mi sikuenda, unaona?
Wewe ngojea kidogo. Ah, watu wananiambia zoom zoom zoom.
So huko
Nakuwaga na simu moja ndio inamba. Unaweza kuwa hata hujatuma 100 na unaniambia ni zoom. Mzee wangu ako na pesa ya simu moja, ni baia ya pili ya kuweza kuzoom nayo. Ndio hii namba. Haiwezi kuwa mnataka kunywa chai. Ona igana ndũrakĩruta ona mũndũ agũre thimũ ingĩ. Kwani mnadhani mimi nafanyaga kazi wapi? Niko na simu moja, ndio hii namba. Na aliurute meli. Kazi yako ni kuandika comment na hata utumi kitu. Tuma ka kitu kwanza, ninunue simu ingine niweze kuzoom, kusatisfy your need of tea. Otherwise gũgĩka atĩa? Hata wewe huna simu mbili, why should I have two? Twende nalo nugari. Ehe.
Ũguo nĩguo gwagĩthire Gĩthaiga. Niĩ ona kĩrĩa gĩatũmire makĩria nyambe ndakare, cause Cũkũra anjĩrĩte tulikuwa tumeongea tutikũingĩra live thaa icio, tũingĩre the next day ndio tu inject, lakini in a few Cũkũra akĩhũrĩra akĩnjĩra ndĩrenda tũingĩre live thaa ici. Ngĩamba ngĩmwĩra nĩ sawa, alafu ngĩcoka ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra Cũkũra mwaingĩra thaa ici ona Karangu wa Mũraya ngĩmwĩra mama okorwo ũrahũthĩra Cũkũra ya Nairobi gũtheria rĩtwa rĩaku nĩ hĩndĩ ũrachoma biũ. Karangu akasema ni sawa, wacha nimwambie asiingie. Si unaona hata Cũkũra kukaa hapa kwa hiyo na gũgĩtisha ticĩrwo tu hanini but niĩ ndĩraugire reke ndũgame na ũhoro wa ma. So ingĩenda kũmwĩra Karangu, arĩa mũtoĩ Karangu, gũtirĩ kĩndũ atangĩka thaa ici ũguo tũraria Gĩthaiga, hakuna kitu haezi fanya ahakikishe Triza amerudi kwake, na si ati juu anampenda, is because anajua ni yeye ako na nyota yake, na tena ana protect brand zake na jina yake na makazi zake. Kiu nikio kiratũma amwĩre ke atĩa acoke.
Kutoka Ukama au tuanike, washai kupigia simu?
Yeah. Sahi unajua okay, hiyo siku yenye niliwaanika walinipigia simu nikakataa kushika. So ndarega kũnyita namba ciao makĩambia kũhũra na namba ng'eni, nani nĩ ndamenyire nĩo marahũra nacio, ngĩaga kuoya. So hatirĩ screenshot ndagũtũmĩire kĩrĩa WhatsApp ngĩkwĩra he mũndũ yani nitakuoya aranyenderia, sijui kama unaweza kumbuka.
Eh.
Yeah, so ngĩtigana nao na ndioire thimũ ciao. Kumania na hau ngĩhũrwo broko nĩ Cũkũra ya Nairobi ta kawaida TikTok, ona thaa ici ndĩmũhũre broko ona WhatsApp, ona ndiũĩ kana Karangu ũcio nĩ ahũrĩte block tondũ tũtirĩ twaria nake rĩngĩ ndarega kũnyita thimũ ciao hĩndĩ ĩyo.
Ehe.
Yeah, that's how da include story-inĩ ĩyo. So nani ngiuga reke ndũgame na ũhoro ũrĩa wa ma.
Sawa, thank you. Thank you muno muno muno.
Na thaa ici
Kuna mtu anani text hapa ndio maana nacheka.
sawa.
Kuna mtu anani text. I'm really really happy. Wacha niwaache. So ladies and gentlemen, mimi yangu ni hiyo. Nawaambia vizuri, I'm telling you, Karangu ako kwa Lady J. Why you telling me that? You think I don't know? You think you're breaking the news to me? Ni nini unashinda ukirudia the same message? Unajua mnatuma mpaka nikose kuona the best comments. Nikiona mtu akiandika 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 akicomment. Please, I want to see the nini, please. Okay? Anakuaddress hiyo ni sawa, anaweza ni address. Mimi DJ haniwezi, mimi siwezi kwanza yeye ni lesbian kama mimi. Naweza kanyaga.
Nitoanishe hiyo hivi. Mimi hawezi ni address, anajua tu vizuri juu ya girimia nataka kanyaga natoanisha yote. So ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mimi naweza shindwa na lesbian kweli? Na kanyaga Purity, Purity. Naweza shindwa na lesbian mimi? Githaiga? Ai, ai, hapana. Kama wameona Lady J ndio atawasaidia, wanaweza mtumia. Kwanza it is better. Mimi napenda kwanza vita zikiletwa kwangu, nijipiganie, nisipiganie Triza. I wish it was mine. Mulete kwangu hiyo vita, tukanyagane. Tupakane hiyo matope, tuitane shino, tuitane lesbian, tuitane mutatuma niambie watu wa TikTok nani alikuwaga anakojoa kwa kasuku. Lady Jacqueline, usituanze. Usituanze tuanze kukumbushana wakati ulikuwaga unakojoa kwa kasuku at your age. Don't let, tusianze kuenda huko sana, tusianze kuongea sana. Mimi is something else. Mtu anajua lane yake. Nilikwambia asubuhi, a good dancer knows when to stop dancing. Okay, I'm not the one who said mmelipwa, ni Kioi amesema. And of course mnaumwa na because Kioi has spoken a lot of sense in matters that you know he knows. Vitu mlikuwa mnamwambia ameanika, vitu mlisema mkiwa mumejificha ameanika, vitu pesa mlimpatia kama fare ya kwenda Gatundu which is 50,000 ameanika. 50,000 sio fare ya kwenda Gatundu. Kama ni fare ya kwenda Gatundu ni ngiri na mia ama 800, ama ikienda sana wale wa kudrive akina Hana Benta wangepewa ngiri 5, ngiri 10 waende kwenda na kurudi. Lakini hapo hiyo ndio kitu inauma because people can see what you're doing. Ucio ni uhinga na uhinga ucio mimi hapo ndio I don't stand with. Kwa uhinga mimi sisimamagi na hiyo uhinga. Okay? Sisimamagi na hiyo uhinga, sio mimi nimesema, na mimi nikasema kama ingekuwa ni mimi singekubali hiyo pesa, na of course singekubali, hata singetaka kukubali, na ndio maana na keep off. Ninyendete pesa, I kept off because I knew there could be money walking. Na kulingana na zile masimu nilikuwa napigiwa, kulingana na zile masimu nilikuwa nafanya nini? Napigiwa Lady J na kukanyaga, wewe ni bibi yangu, nakuja kuniambia kairitu na twakorwo wi muhiku dudu sifashirire mambo mzuri kwa maisha yako. Mimi ni maraya, naweza kujing'ang'ania, naweza kujisimamia. Okay, kasichana, don't struggle so much. Kutype Githaiga notice nimeandika LJ anakukanyaga, LJ anakukanyaga. Yani we are copy pasting in the house saa 7 mchana hadi urugire ciana copy pasting. Ikana irio ni gucura. Chakula itaugua, eka simu kando, acha kucopy paste. Wewe sikiza udaku. Next time ununua simu mbili, unaweka huku, unaweka huku, unasikiza. Wewe hata mimi hata sitakagi comment section muingilie vita zingine. Vita zingine sio senyu. Muna minyi mnasikiza, mnacheka, you judge, you faint, you listen, you that is your job. Hii mambo ingine ya kutumika ati unaenda kucopy paste, na ni mama mkubwa. Kuna watu 6,000 hapa. Imagine out of 6000 kuna watu karibu 10 wana copy paste mahali. Na ni atumia agimana ni thaa 7. Alafu mnaanza kusema Zakayo hafanyi kazi. Utasaidiwa na namna gani? Hata maombi yako haiwezi enda mbinguni. Tondu wa riri utasaidika aje? Up Kioi. Kioi ameshuka mwenyewe, alituletea mabom na akaenda. Kioi anajua kucharaza. Anacharaza na anaenda. So mimi sikuwa na maneno mingi. I wanted to tell Lady Jacqueline, and I will tell Lady Jacqueline with a lot of humility, with a lot of respect. Lady J, washa, washa, washa kutumika, na tutaku call out and we will call them out and we will call your platform out. Hakuna vile utatumika kukuja kusanitize watu hapa. Unatuma watu wengine wote wanakaa wajiga. The whole crowd cannot be stupid. Wewe ndio mrefu, wewe hata huwajui, hata huwajui, hata uliwajua juzi. Wewe hata wengine nasikia hata hamjui kutaja majina yao, mnasema Karungo, Karunga, Karungi, hamjui. Hii mambo ya kukuaga ati mnajifanya mnajua sana, ni sisi tunajua, ni sisi tunawashagishiaga, ni sisi tunajua ile huyu mama ame Lady Jacqueline, platform yako ni ya chai, ni ya kesi after kesi, unaenda ingine. Kuna kesi ya Big Daddy, I guess that one you can advise. Hapo unaweza ongea mpaka Kijaluo, hapo unaweza advise vizuri, hapo unaweza simama mpaka kama mama wa kijiji. Lakini hii mambo ya kuwa wewe una advice yetu, hapana. Usikuje kutuambia ati mimi from where I come from, when you run away you pack your children, that is the first thing you do. Haufundishi wa mama jinsi ya kutoroka makwao. Hakuna watoto Triza anatoa kwa nyumba ya baba yao, wanakaa hapo eti nyumba yao. Yes, yes. Kwani ni nini hii? Mna shida? Hey, imagine Lady Jacqueline akisema ati Triza akitoroka na watoto.
Hey, ati we should have left with the kids. What I'm supposed to do? Unaambia Triza ajue anakaa kwa nyumba ya mwanamke mwingine, iko sawa. Lady Jacqueline, wewe ni lesbian, Triza anaweza kuwa lesbian wakiwa na Tata Ese, they are two adults, they can decide even to love each other. None of your business. Wewe si unachukua msichana unarabana naye TikTok and then you think Tata Ese should not stay with Triza. Tuele mtumie huyu ma ai. Ai, nini? Nini? Kwani hata Triza si watu wanatafuta mapenzi? Triza anaweza enda atafute mapenzi kwa Esi. Fanye Lady Jacqueline anatafuta mapenzi kwa wasichana wengine anaraba. Hivyo hata yeye anaweza raba. Ama umesikia Triza hana ulimi? You think you have a monopoly of becoming a lesbian? Even Triza can become. Wacha kushinda ukiambia watu ati unatoroka, unatoroka kwa bwana yako, unafaa utoroke na watoto, unafaa utoroke sijui na nini. No! Everybody, watoto ni wanani? Wa Karangu. Penye wamefikishwa na mama yao tosa. Mama yao hana magari, mama yao hana manyumba, wakae kule kwa pesa ya baba yao. Kule baba yao siku moja ashawatafutia maid. Siku moja ashatafutia maid. Ucio ni mundu wina indo. Onawe ri, no ume na ciana ciaku ithatu ugathĩnĩke nacio. Ithe na indo. Awache mansion. Akae hapo na huyo maid. Leo hii Triza akikufa na sisemi akufe shindwe pepo baya, watapelekwa children's home. Eh? Watapelekwa children's home. Will they be taken to the children's home? Ati tondu nyina ni akua na ithe hau nena indo. Ni nini hii mnatumiwa kama nini na mnaacha kufikiria? Mnatumika very easily na mnaacha kufikiria, mnakuja hapa kutuambia maneno. What are these? What are these mnatuambia? No, no, Githaiga, you know she's living in Tata Esi. Tata Esi should tell us for how long Triza should stay in your house. Nobody told Triza to go in Tata Esi's place. Triza, in her knowledge, felt it was important. That is her haven, her rescue center. Atatoka hapo akitaka. Tuache kukaa kama tunafinyilia mwingine. Tuache kublackmail watu na watoto. Stop it. A lady should not be part of a scheme of blackmailing another kid, another lady with children. Oh, utanyang'anywa watoto, oh, utafichiwa watoto, hutakuwa unaona watoto wako, hautafanywa. Stop it, don't be part of that. Msitikie mwanamke mwingine kukandamizwa maana ana blackmailiwa na watoto. Ciana icio they are equally wa Karangu. Akisikia atachukua ape kwa soko ni amoya kama tware thoko. Wacha geni kukuaga mnakuaga kama vitu vingine hapa. Na mwache kunipigia simu. Don't call me. I will receive it online. So don't call me. Thank you. Wacheni, wachekeni kukua hapa. Hasa mnataka Triza hakuna mahali na sisi wote tunajua the 6,000 of us. We know Triza hajatupa watoto wake. We know Triza ti muciĩ wake araugire na arathurari arauga ure ta thurari. She wants to be listened. She's looking for her space and nobody should judge her or tell her now it is enough, mama. No, it is for her to decide on herself. Amenyuruliwa ya kutosa, amepatiwa madharau ya kutosa, anasema baka wanaoana kama yeye hajui, anasema anaambiwa hajui kuoga, sisi hatujui hiyo mambo yote. Excuse me? Excuse me? Let her decide on herself. Hii mambo ya kukaa kama tunatumika kupush is not happening. Hello? Hello? Nimwambia nitareceive online. Mnakata tu. Kata. Hakuna kunipigia masimu. Githaiga unashoma, wacha ishomeke kama tunashoma. For some time, for crying out loud. For crying out loud, we are supposed to let everybody, we are all adults. Tusitumike kuweka watu chini. Tusitumike kukandamiza. Na unajua Triza alikuja hapa akiwa vulnerable. Are we looking at that? Alikuja hapa akiwa vulnerable, akiwa amekanyagwa, amekanyagiliwa chini. Let us give her an opportunity to get herself Kwani hamkufurahia ile siku aliongea? Hamkufurahia zile maswali alikuwa anauliza? Do you know we don't know that Triza? Do you know mimi najua Triza ananyamazaga mpaka saizi naambia Esi, enda na yeye tu, asinyamaze aanze kulia. Enda tu na yeye. Asinyamaze. Hana na marafiki, hana nini, hana nini. Ni mtu anakuwa amejikudelia hivi, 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 hivi. Saizi anajiongea kidogo, mameshaanza maneno. Wacha Triza apate nguvu. Na hamfai kukuwa part of those who are trying to demotivate her or to lower her self-esteem. Ati mnaleta Saidi Shika kuje aongee, baka ule aliwapea maua akuje aongee, baka ule na wote wanakuja kutandika Triza. Na wewe unafanya hapo ati unatumia ati platform yako. Wewe Lady Jacqueline, stop being used. Hata hii mambo ya Purity kukuja juzi, it was being used. Hata jana Purity alikuwa amesema wameongea na akapost, wameongea na Lady Jacqueline na atakuja live wakiwa na Lady Jacqueline and nobody will be apt. Yeye aongee. Aongee nini na shatuambia story ya maua?
Unless there is an agenda you're trying to drive. And if that is the agenda, so God help me, we are ready. Oh, we are ready. Aren't you ready? Hamuko ready? Tutatembelea mpaka hiyo koti. Aren't you ready, guys? No, tell her we are.
Tuko ready.
We are very ready for that. We are very, very ready. Washa, don't confuse. Usiconfuse uone kama si ni wajinga. Tunaweza kuwa tunakupatia mamlaka yetu. Ile fanya on our behalf and we respect that. And we accept and we respect that platform. But don't take us kama sisi ni wenda wazimu. Mnaweza tuma tukue wazimu, msianze kutufanyia hiyo madharau madharau. Wacha hapo mnatuambia wana reject. We can now reject them. Everybody has a right of opinion. I don't even need to mention the brands. They know. They know. Mnaweza kuwa mna post kitu na mimi niseme wakipost any brand, tunaenda tunaleta mashida yote. Tunaleta mashida, tunaandamana huko. Yes, we can fight for ourselves. Nobody in 2025 anafaa kunyamasisha ama kuonyesha hamna sauti. Nobody. Nobody. Ati Githaiga kuna platform ya watu 7000, so yeye ndio anaanza anataka kutumika kufanya kufanya kufanya. These platforms are God given and they are given for free of charge. Mungu alitupatia free of charge, let us not use them kukandamiza. Tuache kutumia hizo kufinyilia wengine wameteseka miaka mingi. Ah, hapana, hatutakubali hiyo. Wacheni hii mambo mnajaribu kublackmail. Na kama mnaendelea hivyo ni sawa. Unajua si tunatagasaga kipenga mapema. Kipenga mapema mapema. Eh? Kipenga kimepuliswa mapema mapema. Mkitaka twende hero, tutaenda hero.
Githaiga.
No gari goja. Wewe, hebu wewe kwanza, unajua wewe kwanza ni wa YouTube, hawa watakufinya. Mimi hapana weza kufinyika. Unajua? Mimi wakinifinya hawa watanishagia. Wewe unajua uko na kanini? Hebu kaa hapo chini, sitaki wako waseme ni wewe ulikuwa unakanyaga. Acha niambie mimi. Lakini majire ni. I'm telling you, if that is the journey you want to go, eh? Wafarisayo, wa kerubi, wasee wa kerubi, wasee 24. Eh? Kama mnataka kutumia kina Purity nini wanakosea. Mimi kitu moja we will do, we will make sure that Triza anapatiwa heshima hapa kwa online. That is fine. I'm not refusing anybody warudiane. They have their own things, but they cannot be disrespected. We cannot be people with a big name tunatumia wengine kukuja kutudisrespectia mtu hapa. It cannot work that way. Up Kioi. Kioi yako hapa? Na Kioi kwani unaga maua kwa Lady Jacqueline nasikia ukiambiwa Kioi rusha roses upandishwe huku urushi roses. Harushi roses huku. Kioi yuko hapa, yuko kwa box. Unless mnamuona kwa box nyingine. Ako kwa box guys. Hayuko, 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 hayuko. Hayuko Remi up, labda analewa. Kata akawa ni gwika na areka na nyinyi mko hapa mnaandika up Kioi, up Kioi. Bwana yako anajua uko TikTok ukiandika up Kioi. Na labda anasema uko kwa soko unatafuta uga. Eh? Na unaandika up Kioi, up Kioi, up Kioi. Anaitwa Faith. Oh! Eh? Nioka naye amuka. Acha nione, naona Chantel. Nasa nyinyi wote mko hapa kwa mabox, mko na maoni? Mko na maoni yenyu? Eh? Mumetuma tukuje chai mchana. Mimi hata I was not planning for this. Sioni Faith mimi, naona Shiro Joro, naona Ngige. We Revis unisaidie. Gladys ule wa kuweka ule alikuwa anaweka manini. Unajua hapa tunaonekana mpaka na ule mama alikuwa anaweka matube kwa mdomo. Ule mama alitumaga shokora mwingine aliye ako hapa, aliendaga Amerika. Na watu wa Amerika wako hapa. Watu wa Amerika hata sijaona message ya Sendwave. Hata kama mlifungiwa gifts for crying out loud. Ndio hii namba hapa. Msijifanye hamuoni na waona hapa. For crying out loud. Msitume niwataje. Mwi hamuihulite. Kewe yuko hapa. I'm trying to look for that Faith. Faith. Amekuja. Faith. Andũ a America thikũ ici mendete mũcene. Manapenda mũcene, sisi ni saa 9 usiku. Na bado wako uhai, wako nini? Faith. Hello Faith. Oh, tikio hii.
Githaiga.
Ah, ehe. Tunakusikia.
Okay, let me hotspot. Aya, hotspot basi hapa.
Tunakusikia.
Haya. Mnanisikia? Acha niweke. Leo nimeamua kutafuta simu zote.
Unanisikia?
Nalo. Ehe.
For God, I will speak the truth. Kwanza Lady Jacqueline is saying ati Karangu amesema alituma 50,000. Mimi ndio nimesema Peter Kioi nilitumiwa. Bila mimi kusema Karangu angesema. Kama sikusema Karangu angesema.
Wewe ndio umesema. Wangesema baadaye, wangesema baadaye, huwajui. Ehe. Wewe ndio umesema, hiyo ni ukweli.
Haya.
Ehe.
Huyo huyo Lady Jacqueline, kuna wakati nimetumwa na Rosso nimpelekee 100,000, akamtukana kwa live, ikabidi mimi nirudishe Rosso 100,000 na nitulie. Baadaye akani approach akanitumia 15,000 times 2 niweze tu kumpatia namba ya Rosso. Hata Kanyari alikuwa ameniambia anataka animpe namba ya Kanyari.
Ngojea, ngojea. Unajua wanaenda sana, wanaenda sana, pole pole. Ngojea kabla ya Kanyari. Ehe, unasema 100,000 mimi sipendi kupitwa na mshene. I will use it some other time. Ati Rosso alimpatia 100,000 akamtukana, alafu tena Lady Jacqueline akakutumia 30,000.
Unanisikia? Kwanza tuanze na hiyo, unanisikia?
Nakusikia, ehe.
Mimi nilitumwa na Rosso na hii comment section kama wanakumbuka, nilitumwa na Rosso nipeleke 100,000 kwa live yao.
Ehe.
Lady Jacqueline akamwambia sitaki hiyo 100,000, wewe unatobwa mkundu, wewe ni shoga, wewe ni every word. Nikarudisha 100,000 nikaiweka kwa mfuko. Rosso akaniambia hiyo 100,000 uko nayo, enda kunywa. Nikaenda nikakunywa.
Ai, hii pesa inatokaga wapi?
Baadaye
Mungu.
Baadaye Lady Jacqueline mwenyewe akanitumia, nakumbuka nikamtaipia, nikamwambia nataka unga, akapata opportunity akanipigia, ilikuwa saa 3 usiku, akaniambia wacha nikutumie 15,000, akanitumia mara mbili. Alikosea, shetani alimtuma bahati mbaya, akanitumia mara mbili 15,000. Akaniambia sikununulii pombe na kununulia uende ununue unga. Nikamwambia naenda kukunywa na nikaenda nikakunywa hiyo 30,000, ilikuwa 15 15. Alafu Lady Jacqueline akaniambia niunganishe na Kanyari, sawa, na Mike Sonko. Nikamwambia siwezi patana na Mike Sonko because we rarely talk, lakini Kanyari we always talk. Nikamuunganisha na Kanyari, akaanza kuomba Kanyari pesa ya kujenga shule.
Ehe.
Unanisikia?
Nasikia yote na record.
Lady Jacqueline
Ukiona na nyamaza na record kwa kichwa.
Lady Jacqueline amekuja akasema saa hii ati Karangu alinitumia 50,000 for 10 people. Karangu aliniambia unataka pesa ngapi uhonge hawa bloggers wote watoe hizo videos. Nikamwambia bloggers iwezekani wahongwe, lakini mimi ulazima unifacilitate kama nataka, kama umeamua nikuje huko kwenu. Ndiye akanitumia hiyo 50,000.
Na yangu yangu iko wapi Kioi kama ulipewa yangu?
Ah, sikupewa yako, mimi nilipatiwa yangu ya pombe na kunifacilitate safari.
Oi, eh. Gai. Na mimi nateseka huku.
Sasa no, tuongee ukweli,
Twende naro, wewe ongea tu yote.
tuongee.
Yeah, that's okay.
Mimi wewe unanijua, wacha na watu wengine wanijui. 50,000 inaweza kunibabaisha?
Hapana.
Sasa nikamwambia ni sawa. Kanyari akaniambia kwanza, Kanyari asiongee kwa hiyo live. Kanyari aliniambia kama anakutumia pesa, kula pesa na umkanyage.
Kanyari rafiki ya Karangu alikuambia kula pesa na ukanyage.
Na Kanyari ni best yangu, na jaribu kuniongelea,
Napenda Kioi. I love you, Kioi. Thank you. You are very truthful.
asijaribu kuniongelesha.
Twende nalo.
Mi ni mjinga, mi ni mjinga. I swear before God, my wife told me in this story, I don't need the money. Go drink the fucking money. Nikamwambia I will go drink the money. Nika drink. Karangu akanipigia tena na mumuulize, akaniambia unaenda lini, na hakuwa anajua nishafika Gatundu. Alafu nikamwambia if I need to go, nimesahau kila kitu, you need to facilitate me. Akanitumia another 15,000.
Hey, Kioi, goja. Kioi, pia. Na kwani hii story ni kitega uchumi?
Guy, ngojea Kioi.
Eh, kwani mimi sifanyi kazi ya bure?
Ulitumiwa 50 ya kwanza, tena ukasahau kila kitu, tena ukatumiwa 15 na Karangu.
Nikamwambia nimesahau everything, so send me another 50 money ya kufacilitate. Akanitumia 15,000. Ambieni Karangu kama yeye ni yule alikuwa sio transaction. Alinitumia 15 na 50 alinitumia.
Hey! Lion, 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 lion. Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, nitakula peke yangu, hata mimi nirudishie mwili shukrani.
Lion ndio hiyo.
Thank you so much, Nyarari. Thank you, God bless you.
Eh, kula hiyo.
Thank you. Hata mimi nirudishie mwili shukrani.
Kula hiyo.
Thank you. Twende nalo, toa yote, ehe, 70 imefika 65,000.
Kula hiyo. Nimewaambia ukweli. Tulikuwa kwa pathway, Kanyari ako na kanisa na ako na ofisi. Kanyari is my friend because amekuwa rafiki yangu all along na sijai mkanyanga na hajawahi niambia ni mdefend, lakini up to now amenitumia 850,000.
Eh. Kanyari.
Yes, Kanyari amenipatia mpaka cash, amenipatia 300,000 cash.
We. Ehe.
Ya, kuna siku kauba kangu kalikuwa kanafanya hapa.
Na nyinyi ni akina nani? Kwani mnakuwa kwa dunia ingine? Nyinyi ni mamafia ama underground?
Ngoja, kuna siku ngoja. Kuna siku kagari kangu kauba kalikuwa kanafanya, uliza watu wa Utawala na kuanga na tuba tuwili tunakuanga hapa JKN, nisamehe kwa kusema. Alafu sasa siku moja sikuwa nimelipa loan, ilikuwa ya loan, ikabebwa. Kubebwa, mtu aliokoa ni Kanyari, akaniambia unataka pesa ngapi? Nikamwambia nataka saa hii, saa hii nataka 40. Akaniambia nimetuma 200,000.
Kioi, Kioi. Kioi, Kioi, tusika hiyo inaonekana hiyo ni kisiagi msuri. Usikanyage hiyo, achana Kanyari. Kama nakupea 800,000, Kanyari is your friend, achana na yeye.
Simkanyangi Kanyari, ni best yangu, siwezi mkanyage.
Twende hapa kwa alikwambia ukule pesa na ukanyage. Hiyo ni sawa.
Aliniambia
Ehe.
penye umekuwa ukimungojea ndiye ameingia. Kanyaga ua dama wa mobile.
Kwa hivyo hata Kanyari anafanya kutetea, lakini deep down his heart anasikia vibaya na hii story, anasema kanyaga.
Nimekwambia kake.
Hivyo ndio marafiki zake waliuliza.
Akaniuliza kwanza swali, akaniuliza swali, akaniambia Karangu anakufollow? Nikamwambia he doesn't follow me. Akaniambia kama akufollow na akujui ni nini? Akaniambia nyamaza nikuelezee.
Watu wanaandika Dama, Dama amefanya nini?
Kanyari akaniambia nataka utafute marafiki wa Karangu uone wenye watachangia Dama.
Yes.
Marafiki wawili immediately wakatuma pesa. Dama akatuma 100,000 na rafiki mwingine akatuma 100,000. Hata nataka kukuambia ukweli ingine. Unaona,
Repeat, gojea, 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 gojea. Ehe, repeat. Ehe.
nimesema, akaniambia tafuta marafiki wa Karangu kama watamsaidia Karangu. Dama akatuma pesa usiku 100,000.
Kwa mchango ama akakutumia.
Nadanganya? Akatumia Triza.
Ehe.
Thank you Wanja, thank you Wanja. Thank you. Dama akatumia Karangu.
Na guys, watu wako na macoin marosi, si pita naongea ukweli. Saa ingine ni vizuri ku appreciate. Haiwezi kuwa tunapatiwa ukweli na ni saa 6 mchana tunapewa chai, alafu mnakataa ku appreciate. Tafadhali kama uko na marosi, appreciateini. Twende naro. Ehe, Dama akatoa 100,000.
Thank you. Dama akatuma 100 na rafiki mwingine wa Karangu akatuma.
Ehe.
Alafu huyo rafiki yake mwenye alituma hiyo 100 akanipigia na private akaniambia, Kioi, wacha ujinga, Karangu ni mshenzi.
Ehe.
Haya, rafiki yake mwingine mwenye alichimbia Karangu biodigester akanitext akaniambia, yani Kioi, nimesikia unasimama na haki na mimi nimekutext mara 10, Karangu ameninyang'anya 90,000 na bado usikii.
Ehe.
Wakirumba na Dama walituma pesa 100 100. Wachana na huyo, wachana na huyo. Karangu Muraya akaniambia, alikuwa analia, akaniambia, Peter Kioi, Umeona ukubali nipoteze 1.5 million. Watoto wangu wanasoma shule, nalipa 300,000, nyumba nalipa 150 hapa Garden City, nalipa gari ya my
Goja, goja, we goja, goja. Hapo kuna point. Ati analipa nyumba 150 Garden City.
Garden City. Aliniambia alipa nyumba Garden City.
Kwani kuna bibi watatu? Si bibi wa pili anaishi Kamakis.
Tulia, tulia, alikwambie sikutaka kujua ni ya nani inalipwa. Ni akaniambia lipa nyumba na shule 300.
Ehe.
Nikamuuliza, si wewe ni ambassador kwa hiyo shule? Akaniambia kuwa ambassador wanalipa different, lakini mi nalipa shule. Nikamwambia it's okay. Akaniambia ako na msichana mwingine, wachana na Karo,
Ehe. Twende nalo. Ehe.
ako Masai Mara University. Ui!
Thenga thenga ni shumbulane. Twende nalo. Ehe, akakwambia hivyo.
Na ndio maana wakati nilipigia Karo simu nilimuuliza, wewe ni Karo ama Masai Mara? Akajifanya hajasikia swali.
Ehe.
Sasa tulia, tuendelee. Mimi Karangu aliponipigia hiyo siku akaniambia ata niende tena, nilikuwa nishafika huko. Nikamwambia nitumie another money, akanitumia 50,000. Saa hii tukiongea, hata wenye wamemanage Karangu wa Muraya wanaitwa ICA Lions. Ni insurance ambayo ilikuwa inamuinsure in everything including akifungwa polisi watamjaribu kumtoa.
Goja.
Hata niko na gari ya huyo jamaa wa ICA Lions, mi ndio niko na hiyo gari, iko hapa Utawala, iko kwa garage, imeharibika starter, mi ndio nimeipeleka kwa garage.
Yoi. Kabla hali iharibike starter. Kabla insurance Kioi. Hapa umeongea tena 50 ingine ama ni gani?
Ah, 15 nimesema ile 15 sasa.
15. So zote zenye wewe umepatiwa ni umetumiwa na Karangu mwenyewe, pesa yote kutoka hii story inayo ni 50, ni 65,000.
Yeah. Ni ni 65,000. Yes, 65.
65,000. Kuna hii 10,000 watu walikuwa ulikuwa unapatiwa upatie mabloggers.
Yeah.
Mimi ni blogger.
Hapana, hiyo alikuwa ameniambia hivyo, lakini nikamwambia hakuna blogger saa hii, ako moto, ni mimi ndio blogger na mimi.
Eh. Si ungetuitishia. Haki Kioi. Ehe. Mimi ukitoka hapo nitumie 2,000.
Aka sikiza, sikiza Githaiga.
Mimi siwezi kuwa ati kwa history yote ni mimi nitatoka hivyo. Triza ametoka na 1 million, Ese ametoka na shamba, wewe umetoka na ngiri 65, Lady Jacqueline uliambiwa anaweza patiwa hata ngiri 100. Kwani Githaiga anatoka hivyo na ndio niko na mdomo kubwa.
Hata habari ambazo haziaminiki na zinaaminika ni kwamba mwenye alipatia Triza shamba alikuwa ameajiri Karo.
Mwenye alipatia Triza shamba ako hapa ndiye ametupatia Lion. Eh. Ako hapa.
Thank you. Na akasupport Triza because anajua Karangu is a narcissist.
Eh. Wacha nione kama ametuma request.
We-
Ah, hayuko, hajatuma request, tuendelee akitaka atapanda.
Mwenye nayo ninitumie moja. Ui.
Ushapata pesa ya enough hiyo hii.
Sasa
Hii story ushakulia enough. Mimi sijashika kula.
sikiza, bado haijafika 100,000 wewe. Na ndaleta story ingine ya Karangu.
Ngiri 65 lakini haijafika 100.
Tukimaliza ya Triza, naleta story ya Karangu kukuwa na watoto watatu, mmoja ako Kitengela, mwingine ako Gatundu Town na mwingine ako Masai Mara.
Leta hizo story zote pamoja. Ehe.
Aye, Karangu hatuwezi shindana kuwa delegate.
Mmoja ako Gatundu Town, Gatundu ni kwa Triza, ehe.
Mwingine ni ako Kitengela.
Kitengela tena.
Hata ile siku uliza kwa police station ya Kasarani, Triza na Tata AC wameshtakiwa. Nikawaambia hata mjue Kithure Kindiki, mkijaribu kushika hawa ndio mtafika mwisho. Walikuwa wana plan, siku ulikuwa unapigiwa simu useme kama ulipigiwa ama ukupigiwa, siku ulikuwa
Mimi Tata Ese alinipigia simu akaniambia amepigiwa na OCS anaitwa, nikamuuliza kama ako na namba ya OCS alijua aje, akaniambia ako na namba yake. Nikamuuliza kwani hauyuko busy, unaenda unajipeleka? Akaniambia ako busy, nikamwambia get busy na asime simu.
Mimi sikujua.
Ukienda kwa video yako saa hii, nilienda nikasema ama niongee ukweli ingine.
Ulisema hiyo ndio ukweli nilikuwa nataka uongee. Ulisema hivyo leo asubuhi.
Karangu ataniua. Karangu kuna documents alisign ya kusema atoe mtu mmoja, sijui alikuwa atolewa aende wapi. Iko kwa simu yake, aliponipatia nione videos za kuangalia ng'ombe na mbuzi na kuangalia manyumba, nilienda kwa email nikaona hizo messages. Mnisamee.
Tumekusamehea, tunakupenda. You are our reporter, investigator, CIA, DCI, yote. Leo umeshinda mpaka watchdog.
I hope nikishikwa mtanitoa walai.
Tutakukujia tu, usijali. Ehe, ukaenda kwa email ukakuta alisign.
Alisign document ya kutoa mtu, sijui alikuwa anamtoa aende wapi, sijielewi hapo, lakini alikuwa ameambiwa I agree, a sign hapo kwa alikuwa amesahau kutick kwa agreements.
Guys, mnashikanisha. Nipeni hisi manini hapo kwa kusaini hapo sijaelewa. Nipeni ma insight. Ngareherwo ngaũnyua kĩroko. Niĩ nyuaga cai tondũ nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Ũtiguo? Wacha Kioi akuja tuambie ukweli. Kioi kuja. Ati Kioi ndio alikuwa na trusted akaone ushago, akaone mashamba na akaone sijui nini. Ona sasa na akampea 65,000. Karangu niĩ ũngĩrandĩhire 400,000. Niĩ no anga 400 kana 500 macio marauga nĩ twarĩhirwo. Mimi labda ngiri 500 na hata hiyo 500 lakini mimi singekuruka. Yaani Kioi 500. Mamoderator, mabloga walikuwa wanapewa kumi kumi. Ule mwingine alikuwa anapewa 20 wa kukuja kuanika. Kama mwina pesa nyingi cia gwitanga atia? You see the reason what I'm saying? In one side it is a very genuine side. A side that is saying mimi hata sitaki pesa, nilikuwa nakuja kusikizwa. Lakini another side is willing to spend whichever amount of money to make the other side look stupid, to make the other side look funny. That is why we are saying there is no genuinity here. Be genuine. Hakuna haja ulipe watu. Why do you pay? Why should you spend your money 150,000? Watu wangapi hapa mpaka wengine sisi wa app wanashinda wakinisumbua Githaiga, mamangu amevunjika mguu, anataka shuma, nisaidie ngiri 50. Watu wangapi hapa hiyo pesa ingesaidia? Unapea Kioi ataikunywa, asahau na akuje akupashe. There is no space for the wicked. Siku ya nyani kukufa, miti zote huteleza. And mimi nawaambiaga kitu moja. Kuna kuwaga na the will of the people and the will of God. Ile wakati Mungu akiamua ni wewe utaanikwa, hata utumie mbinu gani, hata utumie pesa ngapi, God will make sure that somehow everybody will get to know what he wanted them to know about you. So stop it. Wachana nayo, maana wakati ikifika, hata ufiche aje, hata ufiche aje, gũtirĩ nduma ĩtakĩaga. Na twakorwo gatuma kau nĩ gaikara mũno, na nĩ hĩndĩ ya nduma ĩyo gũkĩa. Badala uchukue it as a lesson, you take it as a lesson, uhere na uthii kuria, you make things right, ucokie muciĩ waku, and now start making things right. Unaanza kulipa bloggers, watu ya TikTok, watu wa nani, unawalipa wengine wakuja watukanane, wengine wakuja waonyeshane ati mchango ni ya wapi, unalipa akina, you know. That is not genuinity. Na Mungu ata make sure hata ukilipana ngiri 200 itajitokeza. Itajitokeza na watu watajua sasa even more. People will now look at you differently. We thought it was about Triza alone. Now look at this. Peter Kioi, welcome. Ni nini baya? Unaangushwa ama ni network yako? Kama unaangushwa uniambie, I can suspend. We can nini declare state of emergency to suspend all moderators for the next match, for this whole life.
Sikia
Yes, sasa tunakusikia, eh?
huku Utawala, unajua naishi majengoni.
Yeah. Kioi, Kioi, ngojea kidogo, kuna mtu anaandika hapa na sitaki kusahau. Tupee ya Dama sasa. Dama, kuna story ya Dama unajua? Ama wanamaanisha nini sijui?
Dama Mobile Spares aliamka asubuhi akapost akitetea Karangu,
Eh.
Leo.
Akasema Karangu ni mtumia wa Mungu mzuri, Karangu family issues oh. Kama mnajua aliandika hivyo. Watu wa Facebook na TikTok mnajua hiyo? Aliamka asubuhi akaandika hiyo siku yenye tulikuwa tunaanika Karangu. Asubuhi akaamka akaandika. Mnajua hivyo?
Kuna chai ya leo.
Sio ngoja. Hiyo kwani wewe hujui hiyo siku?
Twende polepole, ehe. Nataka na note yote na record.
Yaani tulipoamuka tulipokuwa tunachamba Karangu hiyo siku, siku yake ya kesho Dama akaamuka kama mtu wa Mungu akapost uzuri wa Karangu na akakuwa na side na Karangu. By saa 6 mchana akasabotage brands za Karangu.
Ehe. How?
Alafu jioni saa 4, saa 4 kuendelea akatuma 100,000 next mchambo, akatuma 100,000 against Karangu, yeye na Wakirumba, si ni ukweli?
Ehe.
Alafu aka block na akamwanblock Karangu, akamwambia wale watoto, akaenda akaandika huko kwa maboss na akavuta comment iko huko, endeni muangalie lea watoto.
Anga Kioi niwendete mucene kungira Kioi uko na udaku kuniliko. Hii maploti najua. Maploti ulitokea.
Aliruka Karangu mchana.
Ehe.
Sasa chai ya Dama sio ya leo because alisanitize brand yake.
Ah, ni ya hiyo siku. Oh, nilikuwa nadhani ya leo kuna current event. But
Mpaka sasa hivi tunaongea Dama, Karangu alipiga simu akaniambia hivi, ndiye aliniambia, wacha niseme, ndugu yangu. Nikamuuliza mbona Dama alituma pesa, akaniambia ndugu yangu ameniruka, huyo aliniruka, sijui nifanye nini. Dama amenisaliti, hata mama boys amenisaliti. Nikamuuliza nani mwingine amekusaliti? Wakirumba wametuma pesa. Nikamwambia naweza waongelesha, naweza waongelesha. Akaniambia hapana, waache ya Mungu, mimi niko sawa. Nikamuitisha namba ya Dama, muulize kama hakunitumia hata Dama wa Dama Mobile Spares, aangalie kwa messages zake. Nilimwandikia nikamwambia hi, this is Peter Kioi. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua mbona amemruka. Nika text Mama Boys, Mama Boys akanipigia simu, tukaongea one hour. Mama Boys akaniambia hebu tuache tuone kwanza vile kwa nini Dama alituma kidogo. Akatuma akaweka post. Mama Boys akaweka post akasema ana invite Triza America. Nikasema oh, kwa hivyo ni mimi niko hapa peke yangu, ni mimi na rafiki Akaniambia sikiza vile nilikwambia, Karangu aliniambia na umpandisha aseme kama nadanganya.
Uko katikati.
Aliniambia ndugu yangu, tafuta hata kama ni huyu Githaiga kubali. Ni hiyo siku aliniambia nikumwambia hivyo. Umesikia?
Na si ungeniambia kwa nini niitishe yangu ya mdomo?
Ile siku ulisema, ile siku ulisema,
Kwa nini nitenganishe na mimi sikupata yangu ya mfuko? Hiyo ni kazi nilifanya.
ile siku ulisema reject, ile siku, ngoja, ile siku ulisema reject, ndio maana yake siku reject.
Eh, wewe ndio uliniambia, uliniambia niweze kutenganisha, niambie watu watenganishe mambo ya Karangu na kampani za watu.
Nikakwambia
Nikasema, kwa nini hukuniambia? Ni yeye amekwambia. I thought ni wewe umekuwa mashua ukaniambia, sikujua ushaambiwa.
Sikukuwa machua. Sikiza, ndio maanake nilikutext inbox.
Ushakula.
Ngoja angalia kwa WhatsApp yako, nilikwambia ni kumoto tukanyage. Ni ukweli ama ni uongo?
Wacha nitaangalia leo. I will look at it.
Haya, angalia kwa inbox yako.
Lakini kusema mimi nikule yangu, that is my problem.
Hakuna cha wewe.
Nikikwambia nipewe yangu ya mkono.
Nyamaza. Nikakwambia tena, ukaniambia Githaiga, hata sasa umemwacha juu ni kama amechoka. Lakini wewe baada ya wewe kuchoka, mimi nikachukulia hapo because nilikuwa nishajua weakness zote. Sa, Karangu alinyang'anywa brand mpaka Karangu alinyang'anywa mpaka brand ya kuuza unga.
Eh, mimi nikwambia nimechoka na hiyo chai.
Anasema hajanyang'anywa brand yote, na aliniambia saa hii nimepoteza 1.6 million leo, walikuwa nilipe hii wiki, ningekuwekea 200,000.
Kanyari akaniambia, sikiza, leta masikio hapa karibu nikwambie. Kanyari akaniambia kula pesa na ukanyage. Kula pesa na ukanyage because amejileta sahi, hautampata tena, ukanyage. Hata wale wazee walikuwa kwa mkutano
Kanyari ni Kikuyu. Kanyari ni Kikuyu mrefu.
Ule mzee, wale wazee walikuwa wanaongea akisema hapa tuko kwa Karangu. Huyo mwenye alikuwa next aliniambia, alinipigia simu akaniambia, wefita Kioi. Nikamwambia eni. Umegikuyu kana? Nikamwambia asha ni Mumathai. Akaniambia okay. Hapo penye umefinya inafaa hivyo. Nakwambia kweli. Hata nimekwambia kweli.
Na sasa hiyo ni wale wasee wa Kirubi wasee wa
Ni wazee wenye walikuwa wanaenda kusolve. Hata Tata Esi jana aliponipigia, Tata Esi jana aliniambia, Peter Kioi, mambo, nilikuahidi mzinga na sikukutumia mzinga. Nikutumie.
Hapana, ikifika hapo hata mimi nita complain. Mimi Esi ajeni abiria kitu. Kwa nini Mimi sifanyi kazi?
Aliniambia kwa live. Hapana, uliza watu wa live, aliambia ule madam anaitwa ule madam mwenye alituma samani alimwambia mtumie Peter Kioi mzinga, akatumiwa, akanitumia 5000, hakuninyima pesa yangu, alinipea 5000 yangu.
Nani alikupea 5000?
Huyo madam anaitwa nani?
Oh.
Huyo mwenye alikuwa kwa live ya kina Tata Esi. Nia Aslon.
So mimi ndio natumiwa, mimi ndio duster.
Hatujui.
Mimi hakuna mtu ajitokeze aseme alinitumia, huyu amenitumia Ryan.
Basi nimekutafutia Githaiga, nimekutafutia nini? Unaenda Dubai, nishajua mpaka plan yako, unaenda Dubai ama nianike pia hiyo.
Siwanike, mimi sijui, I don't know, surprise me, naenda Dubai na nani?
Yeah, you are going to Dubai and Zanzibar. You are going to Dubai and Zanzibar. Nias has planned for Dubai and another woman has a plan for Zanzibar.
Wewe wacha kudanganya, utatuma watu wangu wa confuse.
Sidanganyi, nasema ukweli kino wewe. Ile siku ulikuwa live tulikutetea tukasema Githaiga aliahidiwa na madam mwingine ataenda Zanzibar. Madam
Hiyo ni absolute, akina Absolute Traveler waliniambia Githaiga, we will plan for you uende Zanzibar.
Sasa madam mwingine akasema, madam mwingine haya, madam mwingine ngoja, madam mwingine akasema they are going to send you, you'll go to Dubai, no, Dubai and Zanzibar.
Kutoka hiyo live mimi ajeni niongelesha, hata ajeni niambia hai.
Alafu nikwambie ndio ujue ni ukweli. Hiyo kiti unakalia kabla uletewe, nilikuwa nimejua unaletewa kiti. Ndio huyu Nias.
Nani aliniletea kiti?
No, ngoja ngoja confirm. Nias ndio huyu.
Wewe, ehe.
Wacha aseme kama unaenda Zanzibar ama uendi. Wacha ni
Nani?
Sasa Kioi, hi Githaiga. Hi Githaiga.
Poa sana. Diasra goja kwanza. Hii kiti ni yangu. Asiseme nililetewa na mtu hii kiti, mtu asichukue nini, hii kiti ni yangu, nilinunua China Square Giri 21. I bought it na mchango ya Ryan.
Okay, sawa. Inawezekana hukupatiwa, inawezekana Inawezekana ngoja, inawezekana hukupewa pesa lakini ulipatiwa either gift, hukupewa gift ama pesa ama kitu.
Mtu asikwambie asikudanganye. Nias Lounge, twende nalo mambo. Mwenye alinipea gift ya chai ni msichana mmoja anatusupportiga, alininunulia ring light na simu ya chai.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nyambura.
Nyamaza basi, anaitwa Kanyambu. Ni Aslodge.
Kanyabu. Eh, Kanyabu ndio alinifanyia hivyo.
Ni Aslodge.
Kanyabu naamini.
Ngoja, ni Aslodge.
Peter.
Yes.
Wacha Nias Lounge.
Yes, sasa sasa Peter.
Yeah.
Nias Lounge unakuanga dem.
Hi, hi Githaiga.
Ni Aslodge, ongea ukweli.
Nias Lounge anani gifting, sijaisikia sauti yake. Leo acha hata niongee na magifta niwajue. Ehe, Nias Lounge.
Yeah, that day we were with Peter, and that's what Peter is saying that happened actually. Tulikuwa na Peter na Tata Esi na nikasema kuhusu hizo mizinga. Yes, that's true. And it was just an
Oh.
Haya, nataka umkonfirmie tena mambo ya Zanzibar.
appreciation.
Ulisema you are taking it over wewe na Esther Baobachi.
Mimi Dubai, mimi ni Dubai tafadhali.
We, this ni Esther alisema kuhusu Dubai.
Mimi ni wa Dubai, please.
Haya, Githaiga umesikia?
Mimi Githaiga nini Dubai?
Wewe
Githaiga umesikia?
Mimi Githaiga ngojea tishu.
Githaiga,
Kio hii, tuka hizi ma news ni mingi, too much for me to handle.
Githaiga, Githaiga, nilisema wewe Tata Esi na Triza mwenda guka muke hamwe, lakini mjue kwangu ni bed sitter.
Yes.
Tutakuja hata kulala nje Dubai hata kunyeshaji.
Haya, Githaiga, nataka unijibu swali.
Huko Mako desert.
That's very true.
Nataka unijibu kuanzia kwa kiti kwa Kanyambu, kwa Dubai, bado tuja confirm Zanzibar. Nimedanganya mahali?
Hii kiti na nini na nini, si kiti si ya Kanyambu.
Hakuna.
Kanyambu alinibaia ring light na simu na
Ilikupita aje Githaiga?
Haya, sawa.
Ilikupita aje Githaiga?
Haya, tuache hizo zote.
Hivyo venye Esther nauliza, hiyo kitu yote ilikupita aje?
Ilikupita aje na nilikuambia?
Ilikupita aje?
Mimi sikuisikia, I'm hearing. Unajua saizi hata nimeweka namba yangu hapa nichagiwe, maana watu walipatiwa ma 60,000. Mimi nimejifanya kichwa ngumu. Now look at me.
Nilisema nyinyi watatu, wewe Tata Esi na Triza ndawalipia visa na tikiti ya kukuja kwangu. Mkitaka kuja the same time mkuje pamoja.
Ndio kurabia. Matakuja, mimi hata sitatoka huko, nitakaa hapa kwanza.
Sasa tuendelee, hebu mumute kidogo, mumute.
Ehe, endelea.
Githaiga, wakati huyu Esther Baumbachi amejileta, huyu Esther Baumbachi alipokuja hapa, huyo nani, unajua mtu anaitwa Martin wa Janet, ule alilala chini ya mti kwanza some days,
Eh, huyo alifungia Gachagua microphone. Huyo tunamjua sana.
huyo mwenye alifungia Gachagua microphone.
Eh.
Sasa alikuwa amesupport Karangu kuoa mwanamke mwingine ambaye si Karo.
Eh?
Ati eh?
Peter, this is too much. Hata kitabu nimeweka chini. Guys.
Kaidi, nikishikwa kumanyoko na ukose kunikujia kumanyoko na kuja nikupige mangumi.
Ehe. Wewe huwezi shikwa juu ya kuongea ukweli, watajua, matajua next time wakikuja huku hawatakuwa wanaleta hiyo uhiga yao ya kufanya mambo chini ya maji. Mambo yote itaanikwa kwa king'ang'aa. Hata siku moja Lady Jacqueline atakunywa kairasi, atawaanika washangae. Ehe.
Enda kwa Kitengela na wa huko Masai Mara na akaenda Mombasa. Hata kuna siku Karangu alipeleka mwanamke mwingine Mombasa chini ya maji kwa sababu na akampea mimba na mimba akafacilitate kutoa. Ngai, nyamaza. Oi, hebu koja.
We. Na mimi nakumbuka ile siku alikuwa analia Dubai akiambiwa na Madhahiga ameenda huko na kasichana ingine. Ama ni hiyo. Naweza shikanisha hizo zote. Ni musheneo ni mwingi muno. Esther Baubach. Muniokoe tu mimi hii mushene is too much.
Hĩndĩ ĩyo rĩ, hiyo siku ya Dubai ilikuwa mwanamke mwingine mwenye nilianika.
Oh, bado ulianika?
Ai, si nilirudi nikaianika.
Ni keni gulino ni nanu. Ah. Hata sisi.
Rĩu wewe mwenye urore WhatsApp juu ndakutumia details zenye nataka unitumie ndio nikuweke kwa system ya kubook ticket ndio nijue wakati mtakuja.
Alafu Dai nakutumia yote majina yako tatu sama kuna Githaiga na Banelo.
Githaiga, Githaiga, unajua Githaiga, nimekumbuka hata nimekumbushwa.
Nĩngũkwandĩkĩra.
Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Kanyambu.
Eh?
Nimenyamaza.
Kanyambu. Kanyabu ni Masai Mara ama ni Mombasa?
Dubai.
Dubai.
Kanyabu ni wa Dubai. Na huyu wa Masai Mara University tena.
Hata sahii anamaliza shule na ako na mimba ya pili, sio ya kwanza.
Masai Mara University. Yo. We. Ladies and gentlemen, the tea is too much for me. Hii si masaa ya chai, hii ni masaa ya lunch. Ni kama tunakunywa busaa. Ehe. Guy, too much. Baubashi, hebu tueni mama ni menyu. Hebu nani guy, mi nitukanirwo nani saisi nimeshanganyikiwa.
Niĩ ndũgatukanĩrwo, mi maoni yangu ni hivyo venye tunaendelea na kusimama na hivyo venye tunaendelea kusimama na Triza, tutikangũagũe
Ehe.
ona hanini, tusimame na hiyo msimamo kutoka venye tulianza nginya tũrĩkie na ũhoro ũcio. Watu wasijaribu kutuyumbayumbisha hapa ate gatwenjie kwenda kwa mwelekeo ingine. Hata hiyo chai tulikuwa tunaitwa juzi, mimi nilikataa kwenda. Ndĩrathiĩ gũthikĩrĩria the other party for what?
Walikuwa wanaleta mapati ingine ya nini? Kwanza kesi ilikuwa imeshaisha. The case was not brought by Caro, it was brought by Triza. Kwa hivyo sikuwa najua nini hiyo analeta
Exactly.
Those other people, they are non-factor.
makesi.
Those other people, ile tulichanga
Analeta watu wengine pia. Lady Jacqueline anataka hii familia ipigane. Karibu alete mama zao. Analeta watu wa maua, analeta sijui second wife, analeta sijui nani. Hata Lady Jacqueline ni kama anafurahia hii story.
Of course anafurahia, si kwake ni traffic.
enough. Exactly.
Hey, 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 hey.
Lakini hiyo siku ulifanya vizuri, ulisimama wewe, ulisimama, ulitusimamia vizuri.
Also, also let's not forget.
Mimi nilikuwa nakuona wa Zoom, sikukuja huko.
Ah, alikuwaga na uhiga mingi sana. Kwa nini alikuwaga anaita mwingine mama, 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 na mwingine alikuwaga anamuita Tilisa, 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 sum Triza. Hapo nikajua huyu ako na kipendeleo. Kwa nini? Alafu anatuambia tusiongee vibaya, hata hatujaongea.
Wacha Githaiga, Githaiga,
Anakuja kusema nini? Tushapatiwa rules and regulation, tushaambiwa tusicomment, comment section
Watu
Githaiga,
ishafungwa, lazima watu wa moderate wakuwe subscriber, na hiyo pia niliona nayo ni ujanja.
wasicomment.
Unajua subscriber ni kitu.
Githaiga,
Hata mimi nitawafungia.
Githaiga, nimeambiwa nitangaze my stand. Let me stand. Let me just announce my stand that I've been standing with Triza and I always stand with her na mi sijali. And
Nani amekwambia utangaze?
nimeambiwa tu tangaza your stand kwa comment section, nimeona. Nikasema I am standing with Triza and I'm not sitting down.
Good. With the truth. You're standing with the truth.
With the truth,
Yes.
Yeah, that's what we do.
and that's it. Juu kama ingekuwa truth, Githaiga, huwezi acha nyumba, gari, ng'ombe, shamba na kila kitu uje uombe milioni 1. Niko sure ploti ni zaidi ya milioni 1.
Ni ukweli.
There must be something that Triza was lacking. Na I want to say again, Karangu, hata ukirudiana na bibi yako hatuoni aibu, she will come back empowered.
Exactly.
She will come back empowered and
Yes.
Exactly.
knowledgeable and wise.
Exactly. Hapo sasa.
So Karangu, usione kama ukirudiana mke wako utakuwa unatupatia aibu. Isi aibu, ni kwamba utakuwa unapokea another version of the shamba girl that you thought, because ukikubali a side chick to call your woman mchafu, ulikuwa unajua nini unamaanisha. Huyo mchafu amekuundia jina na boma. And let me tell something, Githaiga, here.
Yes.
Nyota ya Karangu Muraya ni Triza, ndio manake anamng'ang'ania ndio save brands na pesa. Na nataka kuambia Triza, ukiwa hapa penye uko, don't allow yourself to be used as an income. You are a wife. Know your standard. The Bible is very clear that two are better than one because when one falls, the other one can lift the other one. It is in Ecclesiastes chapter 4, verse 11. So when you talk about being a wife, and whoever finds a wife in Ecclesiastes chapter 9, chapter 4, verse 9, you have found a better thing and a better version.
Amen.
So right now you are not making her a better version akiaibika na kutusiwa na mwanamke mwingine kwa sababu yako. And this one goes to all women, whether you have a baby mama or not, provided someone ever made you happy, respect what you had before. Na sahi Karangu, it is not what you had before. Unatoka kwako kitangatanga ukienda kwa Karo. Karo atusi mke wako ni mchafu juu anaendesha Harrier. Harrier sio usafi na sio akili. Mind what you had before. Know the virtues of your woman. Ingekuwa ni unajua Githaiga, we have toxic baby mamas. Mimi kwanza nimekuwa na worst and toxic, and you know it, Githaiga. But you don't forget your children because of that.
Yes.
Saa hii Karangu ameforget mpaka family, akifikiria ng'ombe inasimamia family, nyumba ama plot inasimamia family. It is love. Patience. Unajua nimeshanga, I'm asking you again, Githaiga. Does really love begins when unapata mali? It doesn't begin that way. Na kila kitu the sad thing is that Karo is enjoying what Triza found. Karo, find your wealth. Ulisikia Karangu akiulizwa kama walianza pamoja, they started. Karangu, najua huko umeshika pesa, ulishika pesa ukakuwa chizi because ulisaidiwa na Ben wa JCM. Na wakati ulitext Ben wa JCM alikwambia yatapita, hayapiti. Kama wewe mapito haikusaidii, hayapiti, wala hayapiti. Hii yako haipiti.
Na Kioi, nilikuwa nataka kusema, unajua there's something that people are getting wrong. Watu wanaona ni kama we are advocating for Triza not to go back. Sisi we just had the cries of someone who was in distress, tukajibu. We are not advising her or advocating her to ati asirudi ama nini, but we are telling her to love herself, ajipende na ajijue yeye ni nani, asikubali kukaa maisha yenye alikuwa anakaa kama hiyo ya kulia kila siku. Because we've been there akiwa analia.
And today, Esther Baumbach, today I have a woman beside me.
Yes, dear.
Let me tell you something. Any woman in this world, ukiaiona mwanaume anakutreat kama trash, no matter what they worth, work for your peace. I am not saying I am a saint.
Yes.
I have done that before and I know it is wrong. Now I have learned it in a hard way. If a man is treating you like a trash, walk out of it. You don't deserve that. Haina haja uku unateseka ukiangalia gari, ukiangalia nyumba, ukiangalia pesa, angalia your peace. Ukikufa atakureplace kama line ya Safaricom. Trust you me.
Hapo sasa.
Mwanaume leo ukifa atakureplace. Hata Baba Talisha kila siku analilia kwa kaburi, lakini ako na mwanamke. Thank you.
You had to drop that line in there. Yo. Yeah, but guys, we are standing. Mi siwezi nyamaza ati niseme kuna mtu nimeona amesema ati hanioni vizuri kwa hii story yote. Sasa niwaulize, nataka Karangu aachwe na Triza nimchukue ama nifanye nini mimi? How will I benefit akiachwa? Eh? How will I benefit? Mimi kitu yenye simpendei ni kwa sababu ya Triza, because when I started hearing hii story, of course nilianza kukasirika because this is a woman who is in distress, analia kila siku, analia kila siku. There is no way nitamwachilia sahihi.
Hawa 11,000 ama 10,000 people waambie Lady Jacqueline, sio Lady Jacqueline alifumbua kwamba mimi nilitumwa pesa na Karangu niende kwake nifanye investigation. Mimi ndio nimesema kwa mdomo yangu kwamba he said he did send, but I told him on his face it is not about money, it's about peace, love, affection, responsibility, and it's about Karangu and the wife, not about money. If money was the case, angeuza gari. If money was the case, angeuza nyumba. If money was the case, angeuza ploti. If money was the case, angeuza ng'ombe. Thank you.
Hapo sasa.
Peter mambo na Esther na Nisa.
Hi Sakina.
Hi.
Poa.
Ukoje Peter?
Niko poa Sakena, niko poa.
Good.
Karibu.
Asante sana, si umepotea.
Nilikuwa mgonjwa lakini nimerudi sasa. Nimerudi kwa sababu ya hii mambo, lazima tutetee huyu mtoto wetu.
Ah, okay.
Yeah.
Raiga.
Githega ameenda washroom.
Ah, wacha nimngoje. Oh, thanks for the follow guys. Asanteni sana.
Haleluya, tumwambie Bwana ni asante.
Farisayo wananipigia sana, iko busy, lakini bado ni ya M-Pesa hiyo, lakini ukitaka yangu ya unaweza tumia pia WhatsApp, I can access ya WhatsApp, lakini ukicall Sakena is busy. Niko na ingine private walituma mpaka ninunue namba ingine, that's why.
Nataka the one I can get you kama ya Peter. Ya Peter niko na ile naweza nikipiga hivi anaokota.
Hii ukishukua hii unaweza piga, wewe ni wa Mayuro, Mayoro anapigaga hii WhatsApp.
Yeah. Ah, WhatsApp.
Hey, WhatsApp na pia M-Pesa ni hii.
Aya, sawa, thank you.
Hii haina shida, ukishukua hii 07910831.
Si nimekumiss, nilikutafuta last week, nilikutafuta nikapiga. Ah,
Kulikuwa na chai
hapana, kulikuwa na mazuri mahali ulikuwa unaitiwa. Eh.
Masuli, hata heri upigie kio ya niamse.
Aya, sawa. So wacha nishuke nichukue hii and then I'll catch up with you this evening. Sawa.
Okay, sawa, thank you.
Aya, and thank you very much. Watu wamenifollow kwa hii platform yako na nikapata gift. Thank you very very much. Appreciate wote wamenifollow.
Thank you. Na hata mimi nataka kusuka sasa, sitaki kukaa sana ama niwaashe. Mimi nafaa napigiwa kelele, nafaa kwenda kupika. Si mnajua tuko na majukumu mengi. Hizi madoa ni ngumu kusustain.
Mtu wa kuku aliendaga wapi?
Ndathi kuruga kumurugira guku mubaru ya wakwa.
Mtu ameingia hapa anaitwa coach. He mũndũ waingĩra haha wĩtagwo coach no kwena ũhoro reke twambe ũtanathiĩ
Ah, ah, mimi
Coach Georges,
reke tũigue.
nasalimia tu Githaiga.
siwezi shuka kama hajaongea.
Nasalimia nasalimia tu Githaiga kana muuliza nini? Mtu wa kuku wako. Hutaki kuku ingine wewe?
Na
Ah, okay.
Akai mbali na kwetu ushago huyo msee.
Ah, promote watu wapromotiwe nyumbani.
Na yuzi deliver. Nilimjulia tu hapa pa Githaiga.
Ah, okay. Okay guys, wacheni nishuke. Kigithaiga nimeona is the same one I have.
Yeah, thank you.
Okay, cheers.
Thank you. Guys, kwaherini, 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 kwaherini. No, huyu. Noni? Up Triza. Huyu si Triza real. Na nyinyi msiniambie ni msiandike hapo hapo mna ni kitu fake. Sasa hizi mtu mkubwa hajui kuangalia real account na pseudo account, fake account. Msiandike kitu fake. Ehe. Noni gate. Salimia watu.
We guys, tumalize chai. Kama hujanifollow, please make sure you follow me.
Guys, saseni Githaiga mambo dadi.
Poa. Poa, poa.
Ai, hey, habari ya masiku.
Nani amemwagusa?
Mbona mnamwangusha akiongea shwari?
Kwa nini mnagusa mtu? Mimi si huku kusi kwa mali safi kule watu wanagushagwa wakiongea. Hapana, washa watu waongee. Ah. Washangeni watu wanaongea, watu wakiongea mambo zao, wanaongea wanasikilizwa. Labda amekuja hapa kuniletea hata kama ni giri tatu, we ni ukuhe. Nani huyo anaagusa watu? Ai.
Sasa wewe uko saidi ya wa kwanza ama ya pili?
Anyway, that's said and done. Noni.
Ati nini?
Twende wa. Ate?
Ya bibi gani? Uko saidi ya goat wife ama side chick?
Nani?
Wewe. Hawa Karangu.
He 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 he
He, ay, ay.
he he he. Usifanye niumwe na tumbo.
Ah, watu wananiuliza waende wapi? Wewe Joji, Esther Baubash ni sister ya Goatwife. So ukimuuliza yeye ndio wakili
Yes.
Sasa mimi sijui, sasa nimeuliza tu sasa.
wake.
He,
Yeye ni sister yake, ndio maana anashangaa anapiga duru.
Oh, na wewe unapiga kelele hivi.
nimeshtuka.
Eh.
Githaiga nĩ kũkwarĩria WhatsApp by the way.
Sasa nasikia
Ona nireke ngome nĩgetha nyingĩre wĩra
Eh, today itigeni twende.
Kitambo aliambiwa, kitambo aliambiwa akuwa akienda favor.
Wewe unajua kwenyu ni saa 11. Nimuguthukiria muciĩ. Iletwe kesi hapa. Wacha nikampigie huyo mzee.
Bye.
Wacha nikampigie.
Sawa sawa.
Wenye amenitumia kakitu, thank you very.